Karibu kwenye dakika 90 tujadili kile ambacho kimejiri kunako nyanja mbalimbali za kimichezo, tukianzia kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara TPL, ambapo raundi ya 13 imefanyika ndani ya wiki hii, lakini tutaangalia pia matukio mengine makubwa ya kimichezo ambayo yamejiri ndani ya wiki hii, ikiwemo timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imeitwa kikosini. Kikosi kimeitwa kujiandaa na mechi dhidi ya Lesotho ya kwenye kufuzu kwa fainali za Kombe la Mataifa Afrika ambazo zitafanyika mwakani nchini Cameroon. Mbali na hilo, tutakwenda kuangalia pia uchaguzi mkuu wa klabu ya Simba ambapo viongozi wapya wamechaguliwa hapo jana. Tutakwenda kujadili kwa uchache kabisa uchaguzi huo na wale ambao wamechaguliwa. Tukimaliza kuangazia hayo ya kuhusiana na michezo pamoja na TPL, kama kawaida, nusu saa ya mwisho tutakwenda kuangalia FDL kwa maana ya Ligi Daraja la Kwanza ambayo nayo imetimua nanga weekend hii round ya 5. Tutakwenda kuangalia yale yote ambayo yamejiri kunako FDL. Hii ni dakika 90 ya nguvu kabisa ya kukujuza yale ambayo yamejiri kwenye michezo mbalimbali. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na wachambuzi wangu Charles Abel, Thobias Sebastian pamoja na Abdullah Mkeyenge. Bana, karibuni wazee.
Asante sana.
Mambo yanaenda eh?
Safi kabisa.
Ni siku nyingine tena ya dakika 90 ambapo Watanzania kwa hamu kabisa na kiu wanasubiri kusikia uchambuzi wa matukio na matokeo ambayo yamejiri kunako TPL. Na ameshuhudia takriban mechi zote za TPL msimu wa wiki hii, kwa hiyo watu wana hamu. Lakini kabla ya kuanza kuangazia TPL, timu ya taifa ya Tanzania kikosi kimeitwa kwa ajili ya kujiandaa na mechi dhidi ya Lesotho, mechi muhimu kweli kweli, mechi ambayo itatoa mustakabali wa Tanzania. Je, tunakwenda Cameroon au la? Hicho ndio kikosi chenyewe, mlinda mlango akiwa ni Aishi Manula na wengine wote ambao umeweza kuwaona hapo. Lakini kama kawaida Thomas Ulimwengu ameendelea kujumuishwa kwenye kikosi licha ya kuwa hana matokeo mazuri ama hana kiwango kizuri akiwa na timu ya taifa. Je, Thomas Ulimwengu Bulldozer anastahili kwenye kikosi hichi? Tobi,
Ukiangalia Ulimwengu ni mtu ambaye kwanza ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa timu ya taifa kwa muda mrefu tangu ameanza kuitwa kwa mara kwanza, amekuwa na consistency ya kuweza kuendelea kudumu kuwepo kwenye kikosi cha timu ya taifa. Lakini unakuja kuangalia sasa umuhimu wake ndani ya timu. Unaweza ukasema ubora wa Thomas Ulimwengu ni mchezaji ambaye anapambana muda wote na mchezaji ambaye anajitolea muda wote, ndio maana akapata paka jina hilo Bulldozer, the Buffalo. Lakini pia unaangalia sasa wale wachezaji ambao wanapatikana hapa kwetu wanacheza katika ligi ya kwetu ambao wanaweza kucheza ile Thomas kwenye nafasi anaocheza Ulimwengu. Ni bora kuwa na Ulimwengu kwa sababu anaweza kukupa vitu vingi kuliko kupata mchezaji ambaye anacheza hapa kwetu. Kwa sababu gani? Ulimwengu ligi anayocheza inawezekana ni bora ligi ambayo ina ushindani kuliko ligi ya kwetu. Kwa hiyo nafikiri mimi kuwepo kwa Ulimwengu kwenye timu, uzoefu wake, kupambana kwake, kujitolea kwake, nafikiri kunaweza kuisaidia timu.
unamzungumzia Thomas Ulimwengu wa sasa ama Thomas Ulimwengu wa TP Mazembe?
Mimi
Kumbuka tangu Ulimwengu atoke TP Mazembe amekuwa hana mwendelezo mzuri. Amekwenda Sweden, FC Eskilstuna hakucheza, akaenda Yugoslavia hakucheza, sasa hivi amekwenda Sudan bado si yule. Sasa sijajua hiyo unachoniambia ni Thomas Ulimwengu huyu wa leo ama wa TP Mazembe?
nazungumza Thomas huyu, either unasema hivyo kwa sababu unajua Thomas labda anaweza kusema kitu ambacho kinamsumbua katika akili yake, ni unaweza kusema ni mafanikio ya Mbwana Samatta. Kwa sababu gani? Wakati Mbwana Samatta anaondoka TP Mazembe, anaweza kusema yeye Mbwana ulikuwa wakati wake sahihi sana, lakini Ulimwengu haukuwa wakati wake sahihi. Kwa alitamani kufika pale ambako anafika Samatta hata karibu yake, lakini hata kwenye hizo nchi mbili ambazo amezunguka Sweden na Yugoslavia kule, Thomas alikuwa na injury. Nakumbuka alikaa nje takriban msimu mzima, alifanyiwa upasuaji wa goti kama unakumbuka. Kwa hiyo mimi naamini kwamba uwepo wa Ulimwengu kwenye timu, uhamasishaji wake, upambanaji wake na uzoefu wake aliokuwa nao kwa muda mrefu kucheza kwenye timu ya taifa kwa muda mrefu tangu alipokuwa ameitwa, na pia hata kwenye ligi ingawa apate nafasi, lakini either training ambayo anapata kule na wale wachezaji na walimu wa kule, inaweza kawa anapata ufiti ambao unatosha kuliko wachezaji ambao labda wanatoka kwenye ligi ya kwetu kwenda kucheza katika nafasi hiyo.
Mkeyenge, unakubaliana na Tobi kwamba tunamhitaji Thomas Ulimwengu? Na kwa taarifa tu ni kwamba Thomas Ulimwengu jana amevunja mkataba na klabu yake ya Al Hilal. Kwa mantiki hiyo Ulimwengu hana timu.
Mimi siko mbali na aliposema Tobi, wanasema form.
Basi kama huko mbali maana yake unalingana na Tobi.
Aaron Kalambo, mlinda mlango wa Tanzania Prisons ambaye katika mechi 13 ambazo timu yake amechezea amefungwa magoli 11, lakini ameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Wameachwa makipa ambao wana wastani mdogo wa kufungwa magoli. Mnatazamaje hili? Tuanze na Mkeyenge.
Issue ya Alan Lulambo,
Kalambo.
Alan Karambo.
Alan Kalambo, naikumbuka kuna mechi moja iliwahi kuchezwa ligi kuu ya Uingereza. Tulishuhudia mechi ya Newcastle na Manchester City. Newcastle walifunga goli, ilikuwa ni Newcastle na Liverpool. Walifunga goli 10 na ni goli 7, goli 11.
Ilikuwa ni goli 7.
Idadi kubwa magoli, golikipa akiwa Shay Given. Lakini mwisho wa mchezo ndo kama man of the match. Golikipa yani wakaruhusu wavu wake kuguswa mara nyingi, lakini ndo kama man of the match. Wakati mwingine issue ya kufungwa timu haiwi ya golikipa peke yake, inakuwa ni ya timu nzima kiujumla. Na kinachomtokea Alan Kalambo sio yeye anayesababisha, ni timu nzima. Itazame Prison kuanzia mbele, sio Prison ile ambayo tumeizoea. Itazame katikati ya uwanja, sio Prison ile. Itazame hata nyuma kwenyewe, japo ina wachezaji ambao wanacheza pale karibia miaka 4 na 5 wanacheza kwa pamoja, lakini bado kuna kosekana chemistry. Kwa hiyo mimi naona Amunike hajafanya kitu kibaya kumuita Alan Lulambo katika timu yake ya taifa.
Aaron Karambo.
Alan Kalambo.
Aaron Karambo.
Alan Kalambo. Sijaona mimi kama amefanya vibaya kwa sababu kinachoangusha Prison ni timu nzima kiujumla na sio yeye mchezaji mmoja.
Na
Hatujamuona mtu ambaye anaongoza kwa idadi ya magoli kunako ligi kuu kwa maana ya Eliud Ambokile wa Mbeya City mwenye magoli 8 ameachwa kwenye timu ya taifa.
najua Ahmed, swala la timu ya taifa linahitaji utulivu na umakini wa hali ya juu unapoangalia sasa swala hili la uteuzi, kwa sababu umezungumzia kesi ya Alan Kalambo kwamba ameruhusu goli 11 katika mechi 13, lakini unashindwa kukumbuka kwamba ukiangalia katika orodha ya timu nne zinazoshika nafasi ya juu, kipa cha timu ambayo iko juu, Azam, golikipa wake ni raia wa Ghana, kwa hiyo hawezi kucheza timu yetu ya taifa Tanzania. Lakini timu ambayo inashika nafasi ya pili Simba, tumeona Aishi ndio golikipa chaguo la kwanza, lakini timu inayoshika nafasi ya tatu Yanga, tumeona Beno Kakolanya ameitwa katika timu, lakini pia tumeona mtu kama Benedicto Zinoko.
Beno Kakolanya.
Unajua tunapoangalia timu ya taifa automatically chaguo la kwanza ni Aishi, lakini chaguo la pili ni Beno ambao katika kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo wakati mwingine mwalimu pengine kuna kitu ambacho anakiona kwa Kalambo. Unajua tusiangalie zaidi takwimu. Inawezekana golikipa labda amefungwa magoli 13, lakini katika magoli 13 magoli 6 ni penalty au 7 ni ya penalty. Kwa hiyo huwezi ukamhukumu kwa takwimu zaidi. Hebu tuangalie ule ubora wake na umri wake pia ni mdogo, kwa hiyo inawezekana mwalimu anamtengeneza kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Kwa hii ni kesi ambayo tunaiangalia kama kwa Eliud Ambokile. Inawezekana Eliud Ambokile anafunga mabao sawa, lakini pengine aina ya mabao ambayo anafunga si aina ya mabao ambayo unaweza yani yakampa credit au yakampa max za kumwezesha kucheza mechi kubwa labda au katika hatua kama hizo za kufuzu. Na sasa tuliona hili katika awamu zilizopita, kuna wachezaji ambao walikuwa wanafanya vizuri katika klabu zao, lakini wanaita timu ya taifa wanakosa ile tunaita exposure, ile uzoefu wa kukutana na mechi hizo za upinzani kubwa, ndio inatokea hayo.
Na kwa kuongezea tu hapo hapo
Asante. Tuki hapo muda umetuishia Mkeyenge, tunaondoka hapo. Najua nataka kuzungumzia
issue ya Mlisho.
Unataka Ahmed anajua ajibu.
So Ibra.
Uchaguzi, Simba imefanya uchaguzi wake.
Yes.
Simba ilikuwa inapitia ule wakati wa mabadiliko kuelekea timu kumilikiwa na mfumo wa hisa, na rasmi weekend hii ikafanya uchaguzi wake na uongozi mpya umeingia rasmi madarakani. Swali kuu ambalo linabaki la kujiuliza, viongozi wote ambao wamemaliza muda wao kwa maana ya Ali Sulu, Saidi Tuli, Jasmine Costa, Idi Kajuna, wote wameshindwa kurejea madarakani licha kwamba walikuwa ni washiriki. Charles Abel, nini kimewaangusha hawa ambao wameweza kuisaidia Simba katika utawala wao? Wakati wao wanaingia madarakani, Simba ilikuwa imeshapita miaka 4 ama 3 hivi hawajatoa ubingwa, lakini wao kwenye utawala wao wakaweza kuisaidia Simba ikatoa ubingwa, lakini kwenye uchaguzi huu wamepigwa chini.
Utawala wao ndio ulisababisha Simba ikae miaka 4 bila kuchukua kombe, kama nakumbukumbu vizuri, kwa sababu wao waliingia madarakani mwaka 2014. Mwaka mmoja tu wa nyuma yake ulipita ndio hakuchukua ubingwa, lakini kabla hapo alikuwa Simba ndio kuchukua ubingwa tena kwa matokeo mazuri kabisa. Kwa hiyo Hawa ndio pengine wao, kwa sababu ukiangalia msimu wa 2014 15 Simba ya kuchukua ubingwa, 2015 16 Simba ya kuchukua ubingwa, 2016 17 Simba ya kuchukua ubingwa, 2017 18 Simba imekuja kuchukua ubingwa tena ikiwa baada ya mwekezaji kuingia Mohamed Dewji na kuweka fungu kubwa la fedha kwa ajili ya kuidhamini timu. Tumeona Simba ilifanya usajili mkubwa, Simba ilikuwa inakaa pazuri, Simba ina kila kitu, wachezaji wanalipwa kwa wakati. Kwa hiyo pengine wanachama wa Simba wamewahukumu kwa hilo, kwa sababu si wao tu, yani kwa kuangalia rekodi ya nyuma inakuwa ni vigumu kusema wao ndo walichangia Simba kupata ubingwa, kwa sababu ndani ya miaka mitatu kabla ya ujio wa tajiri Simba ilikuwa hata ubingwa wa kombe la FA ilikuwa hata kufika nusu finali ilikuwa haijawahi. Lakini baada ya ujio wa tajiri Simba imeingia finali baada ya mwekezaji kuanza angalau kutoa hela kidogo, akaingia finali ya FA akachukua. Lakini mwaka ambao mwekezaji aliingia akiwa kamili akatoa fungu kubwa la fedha, tumeona Simba imetoa ubingwa. Kwa hiyo pengine wanachama wa Simba wao walivyoona, sipendi kuwasemea wanachama wa Simba, lakini waliona kabisa kwamba hawa watu si kwamba wao wameshinda kwa, yani kwamba wao ndo waliipa timu ubingwa, fedha za mwekezaji ndo ziliwabeba Simba.
Yaani hakuna jitihada ambazo walizifanya. Basi tuhame hapo tuanze sasa kunako TPL kwa maana ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara round ya 13, Yanga dhidi ya Ndanda FC. Yanga wakilazimishwa sare na Ndanda kunako uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Tushuhudie magoli yalivyotokea hapo jana, huku tukiendelea na mjadala wetu. Thobias Sebastian, tuanze na ubora wa Vitalis Mayanga katika goli ambalo alilipata dhidi ya Yanga.
Naweza nikasema kila msimu waga kuna wachezaji wanakuwa kama surprise kabla hatujafikia hapo kwa Vita Mayanga. Tumeangalia msimu uliopita kulikuwa kama na akina Adam Salamba, Mohamed Rashid. Kabla msimu huo kulikuwa na akina Mbaraka Yusuf, akina Abdulrahman Musa. Kwa nafikiri msimu huu pia kuna watu ambao tunaona nao wamejitokeza. Miongoni mwa wachezaji ambao wamejitokeza ni Vitalis Mayanga. Lakini ukiangalia bao la jana unaona kabisa ni mchezaji ambaye ana karakta za kufunga, ni mchezaji ambaye ana akili na anajiposition katika sehemu nzuri kabisa. Ukiweza kuangalia ule mpira ameweza kumuondoa Andrea Vincent Dante katika eneo sahihi kabisa la kuweza kuokoa ule mpira. Anamuondoa Dante katika eneo, anachukua mpira, mbele yake kuna goalkeeper ambaye ana rekodi nzuri Beno Kakolanya kwa kipindi hichi. Kwa nafikiri aliongeza umakini ambao kwamba nakutana na mtu ambaye ana rekodi nzuri kwenye kuzuia, kwa umakini ambao unahitajika hapa kuweza kuongeza ni umakini mara mbili yake. Anampiga chenga nzuri Beno Kakolanya, anaweza kufunga goli rahisi kabisa. Na Vitalis Mayanga msimu huu unaweza kusema ni mmoja wa wachezaji ambao naona wanaweza kumaliza kwa rekodi nzuri ya mabao ya kufunga. Na pia ni mtu ambaye naweza kusema kwa kipindi hichi ni mtu ambaye anaibeba Ndanda mgongoni mwake.
Kwa namna ambavyo
Labda Ahmed, huyu Vitalis Mayanga, unajua kabla ya kwenda Ndanda alikuwa ni miongoni mwa wachezaji tegemezi wa Stand United na ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanafanya vizuri sana pindi zinapocheza timu kubwa.
ndio.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye hana hofu ya kukutana na timu kama Yanga au Simba kwa sababu tayari alishakuwa anakutana nazo wakati yuko Stand United.
Lakini lile goli unajua hakufunga Vitalis Mayanga licha kwamba yeye ndo alifanya kazi kubwa, na hata pale ukiangalia Philip Malika, Philip Neule anajaribu kuweka mambo sawa wakati Vitalis anampunguza Andrew Vincent, Nasor Saleh akaja akaupitia akafunga. Kwa hiyo wanajaribu kumwambia ni kama angeiacha Mayanga akamalizia kazi yake. Tutakwenda kuangalia hilo, lakini kwa namna ambavyo Vitalis amemtikisa, yes, amemtikisa Andrew Vincent. Nakumbuka goli ambalo msimu uliopita Adam Salamba alimtikisa Yusuf Mlipili hivyo hivyo kwenye uwanja wa Samora pale Iringa, na Salamba akafunga lile goli. Baada ya mechi ile watu wakahoji sana ubora wa Yusuf Mlipili. Tukio hili linafanana sana, tunaweza kuanza kuhoji ubora wa Andrew Vincent Charles?
Andrew Vincent anabakia kuwa mmoja wa mabeki bora katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Unajua si vizuri kumhukumu mchezaji kwa kosa moja ambalo limetokea, ingawa kwa namna moja au nyingine kwa goli ile ambalo limefungwa na Ndanda. Kosa kubwa la Andrew ni kwamba akili yake ilikuwa inamwaza mtu badala ya kuwaza mpira ambao ulikuwa uko mbele yake. Sasa anakuja kujikuta kwamba ameshakosea hesabu tayari, Vitalis Mayanga amesha control mpira, anakuja kumgeuza na kuingia tena kwenye eneo lake la hatari. Kwa hiyo ni bahati mbaya ambazo zinatokea katika mchezo wa mpira, ni makosa, yani bahati mbaya lakini ambazo kwa wakati mwingine ni makosa, kwa sababu beki right kama Andrew Vincent angekuwa na akili ya kucheza mpira kwanza, pengine kile ambacho Vitalis Mayanga alikifanya pengine asingeweza kukifanya. Lakini pia lazima tumsifu mfungaji, kwa sababu kama umeona akili aliyotumia ni ametumia umbo lake ambalo alilonalo, ni mtu wa miraba minne mimi namuita, Ametumia ubavu lakini bado amekuwa na control nzuri. Kwa hiyo wakati mwingine inawezekana Andrew Vincent amefanya makosa na lawama zake zinakuwa zipo, lakini pia hata mfungaji ametumia akili kubwa na ametumia mwili wake na stamina ambayo anayo kuweza kuisaidia timu yake.
Kabla ya mechi hii ya Yanga na Ndanda, Yanga ilikuwa imeshacheza mechi tano, mechi sita pasina kuruhusu nyavu zake kutikiswa, na jana wanaruhusu nyavu zake kutikiswa akiwa amesimama Endo Vincent Chikupe pamoja na Abdallah Shaibu Ninja.
Sita.
Chini huko nyuma alikuwepo akisimama either Endo Vincent na Yondani ama Ninja na Yondani. Kitendo cha kusimama Chikupe na Ninja alafu goli linafungwa, tuseme kwamba watu wawili hawa hawajaelewana, Mkeyenge?
Hatuwezi kusema kama hajaelewana. Unajua ukitazama Yanga anavyocheza pale nyuma, Kevin Yondani ndo kama kamanda mkuu ambao jana Yanga alienda kumkosa. Kwa hiyo unaona kabisa kumkosa kwa Kevin tunaweza kusema ndio imesababisha ama isababishe.
Mimi binafsi Ahmed najaribu kupingana na hili wazo la kusema kwamba labda pengine kumkosa Kevin kwamba labda ndio amesababisha Yanga ifungwe au labda kuna hawa Ninja na Andrew Vincent wamekosa uelewano. Tumeangalia mechi zote ambazo za nyuma ambazo Yanga imecheza katika Ligi Kuu Tanzania Bara, hata zile ambazo Yanga anacheza bila kuruhusu bao, tunaona wakati mwingine magolikipa ndio wanakuwa mashujaa wa mchezo. Kwa hiyo Yanga ina matatizo na hasa kwenye safu yake, kuanzia kwenye safu yake ya kiungo mpaka kwenye safu yake ya ulinzi. Yanga imekuwa inawaruhusu sana wapinzani kuwatawala na wapinzani wanaingia sana kwenye eneo la hatari la Yanga. Kwa hiyo wakati mwingine mpira ni mchezo wa bahati tu, si kwamba labda kwa sababu Kevin amekosekana ndio Yanga imeruhusu. Kuna wakati mwingine Kevin anakuwepo yupo na anafanya makosa pengine makubwa kuliko hata hili ambalo limefanyika jana, ambalo limewezesha wale kupata ndana kupata bao.
Goli la Yanga limefungwa na Jafar Mohamedi ambaye ni mechi yake ya kwanza anaichezea Yanga akitokea Majimaji msimu uliopita. Kiwango chake tunakionaje?
Jafari ni mchezaji mzuri naweza nikasema, kwa sababu tangu akiwa Majimaji msimu uliopita, ukizungumzia key player wachezaji ambao walifanya vizuri kwenye kikosi cha Majimaji, ukimtoa Marcelo Kaeza, pia Peter Mapunda, Jafari Mohamed ni mmoja wapo. Lakini naweza nikasema kama alikuja Yanga kwa bahati mbaya, kwa sababu na mechi yake ya kwanza alikuwa anataka kucheza, mwalimu Mwinyi Zahera alimuinua mpaka kwenye unaweza kusema kwa mwamuzi pale kumfanya mabadiliko. Kibango kinatakiwa kunyanyuliwa kile. Bahati mbaya Kevin Yondan anaumia, inashindwa kufanyika sababu yake, anatoka Yondan anaingia Ninja. Mchezo uliopita Yanga dhidi ya Lipuli, hivyo hivyo ananyanyuka kwenye benchi, anafika mpaka pale kwa mwamuzi aweze kumpa nafasi. Kibendera kinataka kunyanyuliwa, Paul Godfrey anapewa kadi nyekundu, sababu yake inaghairishwa, anaingia Juma Abduli. Kwa nafikiri ndio mchezo wake wa kwanza apata nafasi. Either kuna nia ambayo alikuwa anashaiweka ndani ya moyo wake kwamba nikipata nafasi kwenye mechi ya kwanza nimshawishi mwalimu kwa kucheza vizuri na kuweza kufanya kitu ambacho kinahusu katika nafasi yangu. Kweli alicheza katika nafasi ya ushambuliaji na amepata nafasi hiyo moja tu, ameweza kufunga goli zuri kwa kichwa. Lakini sifa pia zimwendee Ibrahim Ajibu ambaye amehusika kwenye assist yake ya 9. Unaona kabisa anaweka foul nzuri kabisa ile. Jafari Mohamed anamalizia kwa kichwa, na credit kubwa pia ukimwondoa Ibrahim Ajibu mfungaji, kwa sababu aliruka na beki mbele yake, lakini aliweza kujipanga kuweza kupiga kichwa kizuri ambacho goalkeeper DL Makonga kikamshinda kikaingia nyavuni.
Kiwango cha Makambo Mkeyenge, anafunga ndiyo, ana goli 4 sasa hivi, lakini bado wana Yanga kama vile hajawafikisha hivi kileleni.
Hajawakuna. Tunasema wakati Makambo mimi namshangaa kidogo. Unajua kuna siku anaweza kaja akacheza, mnaweza mnatoka uwanjani pale Yanga hiyo yani chinja yake sio ya mchezo. Lakini kama jana unaona yani watu wanatoka Makambo yani amewaangusha, na tumeenda hadi kwenye press unamsikia kabisa kocha wake Mwinyi Zahera anasema magoli ambayo Makambo amekosa mama yake mzazi angeweza kufunga. Kwa hiyo mimi nadhani Makambo anatakiwa kujirekebisha kwa sababu ni mchezaji mzuri. Unamuona kabisa anapiga eda, anapiga miguu yote miwili. Kwa hiyo hivi vitu huwa vinatokea na vinakuta washambuliaji wengi.
Au mashabiki wa Yanga wanakuwa stressed na magoli ya Kagere. Unajua kuna issue ya comparison hapa.
Hiyo nao pia ni changamoto, hiyo ni changamoto.
Lakini mimi
Unakuta kwa sababu Kagera juzi kafunga magoli mawili na wanataka pia wamuone Makambo naye akifunga magoli. Kwa hiyo unakuta wanapokuja uwanjani kuitazama Yanga, wanapomuona Makambo afanyi vile ambavyo wao walikuwa wanatarajia, automatically lazima wawe katika hali hiyo. Yaani huyu jamaa mbona anatuangusha ama ni vipi?
Kwa hiyo Makambo ni konki, alafu Kagere ni konki master. Kwa hiyo ni watu wawili tofauti.
Labda
Bana, tuhame hapo. JKT Tanzania dhidi ya Simba Sports, Simba 2 JKT Tanzania goli 0. Wazo la JKT Tanzania kuipeleka Simba kunako uwanja wa Mkwakwani Tanga lilitimia kwa maana ya kupata wingi wa mashabiki.
Kwa maana ya wingi wa mashabiki limetimia, lakini kwa maana ya matokeo au kwa maana ya kiufundi halijatimia, kwa sababu sitaki kuamini kwamba labda sababu kubwa ya JKT kuipeleka mechi katika uwanja wa Mkwakwani ilikuwa ni kwa ajili ya mashabiki, kwa sababu kama mashabiki uwanja wa Taifa unaingiza pia mashabiki wengi, na ile mechi ambayo ilikuwa watu wengi wanaisubiria kuona namna gani Mwalimu Shime anavyoisumbua Simba au anavyocheza na timu kubwa, jinsi anavyoweza kuamudu Simba. Lakini kikubwa nadhani ni kwa sababu aliitazama Simba katika michezo miwili ambayo mitatu ambao walicheza katika viwanja vya ugenini, mechi ya Nangwanda dhidi ya Ndanda, mechi ya Mbao dhidi ya mechi ya CCM Kirumba dhidi ya Mbao, then wakacheza katika uwanja wa Kambarage Shinyanga, walicheza na Mwadui.
Mwadui Shinyanga
Simba ilikuwa pamoja, ilipata ushindi dhidi ya Mwadui, ilipoteza na Mbao, lakini pia ilifungwa na Ndanda. Simba ilipata wakati mgumu sana hasa katika safu yake
Ilitoka sare na Ndanda.
na Ndanda bila bila.
sare ya bila bila. Ilipata wakati mgumu sana hasa katika safu yake ya ushambuliaji. Uwanja unaonekana kama kutoa support. Kwa hiyo pengine Mwalimu Shime aliona kwamba mechi ikipelekwa katika uwanja wa Mkwakwani itawapa wakati mgumu Simba ambao wanafanya mazoezi katika uwanja mzuri, wanacheza mechi zake za nyumbani katika uwanja wa Taifa ambao ni mzuri. Naweza ikanisaidia kwa upande wangu sababu nina uzoefu wa uwanja wa Mkwakwani, ninao akina Raimu Juma ambao tayari washacheza katika uwanja huu, akina Ali Bilali wazoefu wa uwanja kama ule wa Mkwakwani. Kwa hiyo wakahisi kwamba tukipeleka ile mechi tutaweza kuwazuia Simba na zote tukapata aina ya matokeo. Lakini kwa bahati nzuri au mbaya wamekutana na Simba ambayo ina watu wapambanaji wa kutafuta matokeo katika uwanja wote. Tumeona Kagera akifunga magoli ambayo ya kulazimisha. Kwa hiyo kimahesabu yao mimi naweza nikasema JKT Tanzania uamuzi wa kuipeleka mechi katika uwanja wa Mkwakwani ilifeli, kwa sababu kosa lingine ni kwamba wote walikuwa kama wako ugenini na Simba walikuwa kama yuko nyumbani, kwa sababu mashabiki walikuwa wengi, lakini wengi walikuwa ni nyekundu na nyeupe.
Ahmed, mimi niko tofauti kidogo. Kwangu mimi naona mpango wa JKT Ruvu Stars umefanikiwa. Kwa maana gani? Wameshindwa kupata matokeo lakini wamepata mapato.
Ndio.
Mechi nyingi ambazo wakicheza hapa Taifa,
Target ilikuwa ni nini kwani? Target ya timu ya kwanza kabisa huwa ni nini? Ni mapato ama ni matokeo?
unaweza ukavisema vyote viwili kwa pamoja, kwa sababu ligi yetu tunaona mpaka sasa hivi inachezwa haina mdhamini.
Sawa.
Ukitazama mechi nyingi zinachezwa Taifa, yani idadi ya mashabiki ni ndogo tofauti na mechi labda ikiwa mkoani. Mashabiki wale ambao tuliona Mkwakwani pale ni aghlabu kuja kuwaona hapa, labda unaweza kuwaona hapa labda Simba na Yanga, ama angalau kidogo Simba na Azam, ama Yanga na Azam. Kwangu mimi naona Ruvu Stars wamekosa matokeo lakini wamepata mapato ambayo inawasogeza kidogo.
Lakini unajua mkoani kiingilio ni kidogo sana, hasa kwenye majukwaa yale ya mzunguko, tofauti na Dar es Salaam. Ndio maana hata uingiaji saa nyingine inakuwa ni tofauti. Lakini John Raphael Bocco Adebayo amekaukiwa na magoli. Nadhani hii ni mechi ya tatu hajafunga, lakini bado kocha Patrick Aussems anaendelea kumwamini.
Nakumbuka kipindi cha mwisho tunafanya Ahmed, tulimzungumzia Bocco huyu ambaye alikosa nafasi za wazi kabisa kwenye mchezo dhidi ya Alliance katika mchezo uliopita ambao walicheza walishinda goli 5-0 dhidi ya timu ya Masaubwile, 5-0 timu ya Masaubwile.
5-1. Zidi ya Lance 5-1 ndo 5-0.
Ruvu Shooting walitoka 5-0. John Bocco tulimzungumzia kwamba alikosa magoli ya wazi. Kuna pasi moja ambayo aliwekewa na kipa akakosa, kuna pasi nyingine ambayo Chama alikuwa Salamba alikuwa anafunga, ingine ambayo Emmanuel Loko alikuwa anafunga. Kwa nafikiri kile kitu bado ambacho kipo katika akili yake. Lakini ukiangalia katika mchezo huu dhidi ya JKT Tanzania, Bocco alipata nafasi moja ambayo aliwekewa pasi nzuri kabisa. Aliweka mpira kifuani, alishoot. Lakini kuna kushoot kwa gonga mwamba ukatoka. Kwa nafikiri kutokufunga kwa muda mrefu, aidha umakini wa kufunga unapungua. Lakini kwa mchezaji kama Bocco, mimi naamini mchezaji ambaye anaweza kusema bahati tu ambao kwa upande wake imetoka, lakini mimi na imani Bocco ni mchezaji ambaye atakuja kufunga magoli zaidi ya mawili ambao alifunga kwenye mchezo mmoja dhidi ya Mwadui.
Hili ni goli la pili linakwenda kufungwa. Nataka mumwangalie kibendera, mwamuzi msaidizi alinyoosha kibendera alafu akashusha. Kama tutamuona vizuri hapa.
Nafikiri video ikirudi nyuma itakuwa vizuri, lakini
Yeah. Alinyoosha kuashiria Kagere ni offside, alafu baadaye akashusha kibendera akaamua kukimbia kuelekea katikati, kumaanisha kwamba ni goli halali. Tukiiona hapo tutaizungumzia. Lakini Kuna kitu kimoja Charles Abel, kocha Patrick Aussems ananichanganya kidogo. Clatous Chama amekuwa na kiwango bora sana, lakini kwenye mechi dhidi ya JKT Tanzania akamwanzisha Dilunga. Anatafuta nini kocha hapa?
Unajua pengine ni unajua Simba ina mashindano mengi na mtu kama Chama kwa asilimia kubwa amesajiliwa kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Na huu ni aina ya mchezo ambao aina ya uwanja kabla hata ya mechi kuchezwa tayari mwalimu Patrick alishaulalamikia uwanja wa Mkwakwani kiasi ambacho hadi wale Simba walilazimika kumwagia maji, kutumia gharama zao kumwagia maji ili angalau kwa sababu ile hali ya ukavu, kwa kiamini kwamba inaweza ikawaathiri wachezaji wao. Na ukimwangalia mtu kama Chama ni aina mchezaji ambaye mwalimu pengine alihofia kwamba kumtumia katika uwanja kama huu ni kumweka katika athari ya kuumia au kushindwa.
Hii hapo Charles. Mwana mwamuzi ameonyesha kibendera, alafu goli lilivyofungwa akashusha akaondoka zake.
Tulikuwa tupo kwa Chama, tumzike.
Tuzungumzie hii scenario kwanza.
Unajua
Shuti inapigwa inagonga mwamba, alafu inamkuta Kagere peke yake ana score.
kwanza kosa, yani kibendera, kosa lake kubwa la kwanza alikuwa na haraka kunyosha kibendera.
Sawa?
Mara ya mwisho naangalia kipindi cha Kipenga alikuwa mwalimu Osman Kazi. Anasema yani katika ufafanuzi wake anasema unajua hii inavyoonekana Kagere alikuwa kwenye eneo la kuotea kama ulitazama vizuri.
Ndio. Ndio.
Na kwa mujibu wa kanuni ya sheria ya offside kuwa katika eneo la kuotea sio dhambi. Kwa hiyo kilichotendeka ni kwamba ule mpira wakati unapigwa unagonga mwamba, tayari mwamuzi akili yake ya kwanza
Akanyosha.
alimwangalia Kagere, lakini kuna mambo matatu ambayo yanaweza yakaondoa offside mtu akiwa katika iwapo kama mpira uliguswa na mchezaji wa timu pinzani katika harakati za kuokoa. Kwa hiyo kama unaangalia ule mpira umegonga mwamba, golikipa umemgonga mgongoni, maana yake tena hata kama Kagere alikuwa katika eneo la kuotea, akija akimalizia sio offside. Kwa hiyo pengine mwamuzi mshika kibendera anakuja kushtuka kwamba tayari mpira umemgonga na tayari alishafanya kosa la kunyosha kibendera, ndio maana pengine ameshusha. Lakini mimi naona alikuwa na haraka kwa sababu pengine alitakiwa kwanza asubirie kama ule mpira action gani itatokea baadaye. Kama kipa usingemgonga, maana yake angeendelea kunyosha kibendera.
Lakini ule umemgonga hajagusa makusudi.
Ukiwa katika harakati za kuokoa mpira.
Alikuwa amesafiri juu, anarudi chini, ukaja ukamgonga.
Ahmed, yani unajua sheria inaumiza. Yani sheria inauma kwa sababu ufafanuzi unakwambia mpira ambao umeguswa na mchezaji wa timu pinzani katika harakati za kuokoa.
Umeguswa. Kuna kuguswa.
Haimaanishi umeguswa kwa bahati mbaya au kwa makusudi, lakini umeguswa.
Na kukuongezea hapo kwenye mpira hamna bahati mbaya, kwa sababu ukisema bahati mbaya ndio watu wanatumia nafasi hiyo kuweza kuadhibu.
Haya bwana, tuhame hapo kunako tulikuwa tunazungumzia Chama. Kwa nini kocha wa Simba kaamua kumpumzisha Chama na kumwanzisha Dilunga ambaye Chama tumeona mechi zake mbili za mwisho aliwasha moto pamoja na kufunga magoli.
Nadhani mazingira ya uwanja tu Ahmed, kwamba mwalimu anahofia kwamba kwa aina ya uwanja wa Mkwakwani ufanisi wa Chama unaweza ukashindwa kuonekana.
Ina maana Chama huyu akiwa kwao Zambia hajawahi kucheza uwanja wenye mfanano na Mkwakwani. Yaani Zambia wana viwanja vizuri.
Sasa hiyo ni Zambia. Chama anacheza Simba. Chama ameonekana akiwa na Simba na tayari rekodi ya Chama alishacheza uwanja wa Nangwanda, sijaona akuonesha kitu kikubwa kama ambavyo ameonyesha katika uwanja wa Taifa. Chama amecheza katika uwanja wa CCM Kirumba akuonesha kitu kikubwa kama anachofanya uwanja wa Taifa. Inawezekana Chama katika nchi yake ya Zambia alikuwa anacheza katika viwanja vibovu na anafanya vizuri, lakini rekodi ya mechi tatu za nje ambazo Simba imecheza pengine ndio imemfanya mwalimu aendelee kuwa.
Kwa hiyo Chama sasa na yeye anataka kufanana na wanaume wa daa. Bana, tuhame hapo twende tukauangalie mchezo kati ya Kagera Sugar dhidi ya Azam FC.
Ahmed,
Donald Ndombo Ngoma akisaidia Azam FC kupata ushindi wa goli 1-0. Goli lenyewe Donald Ndombo Ngoma anamlalia Nyoso, Nyoso anakubali, Ngoma anafunga goli. Swali langu, Nyoso amekuwa laini kiasi hicho cha kulaliwa akakubali na goli likafungwa?
mimi nikwambie kitu Ahmed, katika miaka hivi karibuni hapa ndani Tanzania hakuna striker
Hilo ndo goli lenyewe inapenyezwa, yani goli limefungwa chini ya miguu ya Juma Saidi Nyoso, mwamba Konki Master.
ya Nyoso. Yaani hakuna beki yoyote wakati anayependa kucheza na Ngoma. Abdi Banda mimi ashaye kuniambia, yani yeye amewahi kucheza na masenta beki wengi na mastriker wengi, lakini Ngoma yani ni mtu kwanza anampa wakati mgumu, kwa sababu kwanza Ngoma ni mtu anacheza kama kwanza ana mchezo wa Kiswahili ambao yani michezo ya ambayo Nyoso ambayo labda anakuwa nayo Ngoma huwezi kusema naye anayo kama, lakini naye ana tabia zile za kumuhalasi za kukutoa mchezoni.
Za kukutoa mchezoni yani.
Mimi na pia namtazama Ngoma kama Gaudence Mwaikimba wa Azam, kwamba anafunga ugenini. Msimu ambao Azam ulikuwa umechukua ubingwa mechi nyingi za ugenini, Sokoine alifunga Mwaikimba pale Mabatini alifunga Mwaikimba. Kwa hiyo ndo ninachokiona Ngoma nakifanya, tuliona alifanya na Singida na Mfua na juzi ametoka kufanya hapo na hawa Kagera Kaitaba. Kwa hiyo mimi naona Ngoma ni miongoni mwa washambuliaji bora ambaye hamna beki yoyote wakati angependa kukutana naye.
Lakini Ahmed, ukiangalia ile goli ni Nyoso ni hesabu tu amewahi na Ngoma, kwa sababu ule mpira ulivyopigwa na Tafadwa, alichokifanya Ngoma kama hujaangalia hata kucontrol ameunganisha moja kwa moja, na wote kama unaona Nyoso alikuwa anautaka ule mpira na Ngoma, yani kama walikuwa wanatoka, yani kama kila mmoja anauwai ule mpira. Kwa hiyo ambaye aliuwai zaidi ambaye alikuwa ni Ngoma ndio amekuja kunufaika na amefunga, kwa sababu na ukiangalia pale ni eneo la hatari.
Na kama akaudokoa hivi.
Maana yake ni kwamba iwapo Nyoso angejaribu labda kutumia mabavu pengine angesababisha penalty. Kwa hiyo pengine labda Nyoso alihisi kwamba kwa hapa labda naweza nikamdhibiti nikauwai huu mpira, hakuna sababu ya kutumia ubavu kucheza kumgusa Ngoma kwenye eneo la hatari, lakini ndio mwisho wa siku hesabu amewaiwa.
Ahmed Ngoma anafunga goli lake, hili ni goli lake la tatu, lakini unaweza ukasema kwa swali lako ambalo uliuliza hii scenario, wakati nadhani tunaangalia video kwa haraka sana, wakati mimi nilibahatika kuiangalia kwa marudio, wakati ule mpira unapigwa na Tafadzwa Coutinho, Juma Nyoso alikuwa anatoka na Ngoma alikuwa anatoka, lakini mtu wa kwanza kabisa ambaye alikuwa na nafasi ya kuugusa ule mpira alikuwa ni Donald Ngoma. Juma Nyoso alikuwa yupo ubavuni. Kwa hiyo Ngoma alichofanya, yani mwili wake ulikuwa kama upo kwa Nyoso, lakini akili ya kwanza ni miguu yake. Mpira ule wakati unakuja unaweza ukasema kana kwamba aliendelea na safari yake, kwa sababu alimwangalia goalkeeper katika nafasi gani akaweza kucheza mpira na mguu wake. Lakini kitu ambacho naweza nikasema, wakati Ngoma anasajiliwa alikuwa majeruhi. Watu wengi sana nahisi waliweza kubeza usajili wake, lakini mwalimu Hansi alihitaji kitu kama hicho kutoka kwa mchezaji jamii kama Ngoma. Ungekuwa na washambuliaji wa viwango vya kawaida kwa mechi kama hiyo, kwa beki kama Juma Nyoso wasingeweza kufunga magoli kama hayo, lakini unamwona mwalimu Hansi kuna kitu kweli alikihitaji kutoka kwa Ngoma, na huyo Ngoma anaweza kumpatia magoli katika mazingira au mechi ngumu kama hizi.
Lakini safu ya ulinzi kwa ujumla Kagera Sugar ni kama ilipwaya hivi. Kabla hilo goli kufungwa, Azam FC waligonga pasi kama tatu hivi. Alafu yuko Peter Mwalyanzi pale kiungo mkabaji, wako mabeki, lakini wamewaangalia tu mpaka wanakuja kufunga goli. Mkenge.
Uwezi kusema inapwaya. Ujue hivi vitu ni kama wanasema one mistake one goal. Makosa aliyofanya labda kushindwa kunusa hatari ya Coutinho kupenyeza ule mpira ndiyo ameenda kuadhibu.
Yeah.
Na ukitazama mechi yenyewe wanasema kama
Ona yapo ya haya zaidi ana Sure Boy, Coutinho, Ngoma.
anapiga penetration,
Yaani pasi nne zinapigwa, alafu kuna msitu watu wa Kagera Sugar wote wanakabia macho.
ndio wanasema ni kushindwa kunusa hatari. Na unakuta pale Nyoso labda aliamini fulani ataenda kucheza ule mpira ama ataenda kublock. Kwa hiyo anakuja kushtukia mpira upo kwenye miguu ya Ngoma, Ngoma anaudokoa mpira aenda kushangilia, basi mechi imeisha 1-0.
Lakini pamoja na kufungwa Charles Abel, Kagera Sugar walionekana kuwa bora sana, na hivyo ndivyo ambavyo wameanza msimu. Wanakuwa na kiwango bora kabisa. Mecky Maxime amebadilisha nini timu hii?
Kwanza Maxime amefanya kazi kubwa sana kwenye safu ya ulinzi ya Kagera, kwa sababu wakati Maxime anaichukua timu, kama unakumbuka, ilikuwa na matatizo makubwa. Sizungumzie msimu huu, nazungumzia msimu uliopita, kama wakati anaipokea kwa mara ya kwanza, kama unakumbuka, mpaka alipata wakati mgumu akafungwa goli 6 na Yanga mpaka katika wakati mgumu. Kwa hiyo kwanza ameimarisha safu yake ya ulinzi, lakini pia naona Kagera Sugar kingine ambacho amejaribu kukiongeza ni nidhamu ya kitimu, nidhamu ya mbinu. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo kwa kiasi fulani vimesaidia Kagera. Wachezaji wake kama umegundua, wachezaji wengi ni wachezaji ambao walifeli katika timu zingine. Yaani wachezaji kuna watu tunaona akina Mwalianzi walienda Afrika Lioni, walichemka, akina Jafeti Makarani, akina Makalai,
Simba Edward Christopher.
akina Selemani Mangoma Mbeya City kule. Kwa hiyo ni aina ya wachezaji ambao walifanya vibaya katika timu zingine, lakini mwalimu pengine Maxime amewaambia kwamba hii ni nafasi yenu, kwamba mkifeli hapa hakuna mahali nyingine. Kama ulifeli Simba ukaenda ukafeli Afrika Lioni, mimi nakuchukua nakupa nafasi ya mwisho, hii kama nafasi yako ya mwisho. Kwa hiyo mwalimu amejaribu kuongeza nidhamu ya kitimu na tunaona kidogo inawasaidia Kagera tofauti na walivyokuwa nyuma.
Licha ya Edward Christopher sidhani kama amefunga goli lolote msimu huu, na kama kafunga basi itakuwa ni moja.
Lakini bado Mecky Maxime anaendelea kumwamini mbele ya Omari Mponda ambaye katika muda mchache ambao amecheza akiwa na Kagera Sugar tayari ana goli 2. Kwa nini Mecky Maxime hajaona umuhimu wa kumtumia zaidi ama kumwamini zaidi Omari Mponda mbele ya Edward Christopher?
Unaweza ukasema kwanza kila mwalimu anaweza kawa na plani yake, na kumbuka kipindi kilichopita tukawa tunazungumza kwa upande wa Alliance, kwa nini anatumika Michael Chinedu, anaachwa Dickson Ambundo ambaye alikuwa mfungaji bora wa ligi daraja ya kwanza na alichangia kiasi kikubwa sana Alliance kuweza kupanda. Lakini ukija kwa upande wa Kagera Sugar, Omari Mponda alianza kuwa na spidi ya kufunga mwanzo wa msimu akisajiliwa akitokea Ndanda. Unaweza ukasema labda wakiwa kwenye training anashindwa kuonesha kile kitu ambacho anakiweza kuionyesha katika nafasi ambayo anacheza. Lakini kitu ambacho mimi nimekiona kwa Edward Christopher, licha ya kushindwa kuweza kufunga, na mara ya mwisho mimi nakumbuka kumbukumbu zangu zinaniambia alifunga kwenye mechi dhidi ya Simba, mechi ya mwisho kabisa ya ligi hapa Uwanja wa Taifa. Kwa labda anaamini uzoefu ambao alikuwa nao Edward Christopher kupita timu kama Simba, kuja kucheza hapa Kagera kwa msimu wake wa pili, uzoefu aliokuwa nao huenda na kwa nafasi ambayo anaweza kumchezesha anaweza akaofa kile kitu ambacho tofauti ambacho anakitoa Omari Mponda ambaye mwenye magoli mawili.
Asante Thobias Sebastian, Abdullah Mkeyenge pamoja na Charles Abel. Hii ni dakika 90 ya Azam TV. Kwa sasa tukapate matangazo alafu tarejea. Tumerejea tena kwenye dakika 90 ya Azam TV. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na wachambuzi wangu Thobias Sebastian, Abdullah Mkeyenge pamoja na Charles Abel. Bado tunaotazama mchezo kati ya Kagera Sugar dhidi ya Azam FC. Kadi nyekundu ya Donald Ndombo Ngoma. Mkeyenge anastahili kwa uzoefu wake kupata kadi nyekundu kama ile ya kizembe.
Alistahili kwa tukio alilofanya, alistahili kabisa kupata kadi nyekundu.
Kadi nyekundu alistahili, yes, lakini makosa aliyofanya yeye kwa uzoefu wake anastahili.
Kwa mchezaji mwenye hadhi yake, labda mwenye hadhi yake, na pia hutarajii kuona anafanya kitu kama hiko. Lakini wanasema tabia ni kama ngozi ya mwili, huwezi kuibadili. Labda utapaka tu mkorogo, lakini bado utarudi katika uhalisia wako ule, labda wewe ni mtu mweusi.
Hilo ndio tukio lenyewe, na anaonekana hapo akimsemea mbovu Hamadi Waziri ambaye maneno ambayo aliyasema mwamuzi aliyasikia na kuamua kumwonyesha kadi ya njano, na hata wakati Waziri akitaka kumpa fea Ngoma akamwambia toka hapa.
Lawi. Ni swala la nidhamu ambalo mwalimu anatakiwa kae naye chini amrekebishe.
Wanamchekea, ona Alando hapo anamchekea, yani it's like
Sio kumchekea. Alando hawezi kuingia uwanjani kwenda kumvuta atoke. Ndio maana yeye amesimama pale kwenye chaki anamsubiri.
lakini hata ile wanaita facial expression, yani ile taswira ya uso kwamba sisi kama benchi la ufundi tumechukizwa na ulichokifanya, haionekani kwa makocha hapo. Wanaona kama hapo kocha Hans anamlaumu mwamuzi.
Hans Shomari Lawi.
Kuna vitu vingine labda havifanyiki mbele ya kamera. Hatuwezi kujua labda alivyoenda dressing mwalimu, kwa sababu itazame Ngoma anatoka anakuja huku nje, Alando anamchekea. Hapo hapo tunaiona picha ya Hansi anamlaumu mwamuzi Shomari Lawi.
Shomari Lawi.
Kwa hiyo unaona ilivyo. Ina maana Hansi anasimama nyuma ya Ngoma. The same Alando.
Sawa.
Kwa hiyo unakuta vitu vingine hatuwezi kujua labda walivyoenda vyumbani walizungumza kitu gani. Kwa hiyo huwezi pale kuonyesha shauti, kwa nini umefanya hivi?
Lakini lazima uonyeshe kuchukizwa kama boss wa benchi la ufundi
Ahmed, mimi kwa upande wangu mimi nakemea, na wiki hii yamefanyika matukio kama hayo mawili. Mechi ya Simba dhidi ya JKT Tanzania, Ali Mohamed Shiboli ambaye mchezaji amepita paka Simba, kuna faulo kama hiyo nakumbuka alinyuma penalti kama sikosei, katika mazingira kama hayo. Alivyotoka akamfuata mwamuzi, akashout, akataka kumpiga kichwa, nafikiri kama hakumpata fulani, then akaja akampiga kibao na ilikuwa sio kitu kizuri.
Mazingira.
Yes, tukio hilo hapo hilo mwangalie Shiboli, umeona? Umeona tukio? Yaani alipendezewi hata kidogo kwenye mpira, na nafikiri mtu kama huyu kwenye mpira inabidi kuna kitu kifanyike dhidi yake ili wachezaji wengine wote waogope. The same kwenye tukio la Ngoma na Shiboli kwa wiki mimi yes.
Lakini kwa Shiboli pale damu imechemka, alafu kuna kitu amekataliwa.
Hapana Ahmed, hapana.
Kwa hiyo unaweza kuja na munkar kama
Hapana Ahmed.
Damu inapochemka
Ngoma alikuwa amerelax.
damu inapochemka haikuruhusu uvunje utaratibu.
Ahmed.
Chazabel unasemaje, uko kimya?
Mimi Ahmed, shida kubwa ya mpira wetu ni kwamba tunawalea sana wachezaji watovu wa nidhamu.
Ndio.
Tunawalea katika ngazi yetu mashabiki, wanalelewa na viongozi, wanalelewa hata na waamuzi, kwa sababu unaweza ukashangaa mchezaji anafanya utovu wa nidhamu, klabu inamlipia. Au kwa nini mlipie?
Na wakati mwingine mchezaji anafanya utovu wa nidhamu, klabu inasimama nyuma yake kwamba inaanza kutengeneza mazingira mengine ionekane kwamba mchezaji alistahili kufanya kile kitu alichokifanya.
Kwamba kaonewa.
Tumeshuhudia baadhi ya timu wachezaji wakitemea wenzao mate, lakini kiongozi anasimama anasema mbona mchezaji fulani alimtukana mwenzake, mbona fulani mwaka fulani alifanya hivi. Kwa maana kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba ni tabia fulani ambayo ni mfumo wa maisha yetu ya kimpira au maisha yetu ya kawaida ambayo yanawalea hawa wachezaji, kwa sababu ukiangalia rekodi ya Ngoma kabla ya tukio hili la kupata kadi nyekundu, Ngoma alipata hiyo kadi nyekundu na kucheza na Gor Mahia kwenye kombe la Kagame, lakini Ngoma huyu huyu alishawahi kusababisha Simba aandike barua kwenda kamati ya nidhamu ya TFF, alimpiga kichwa Hassan Kesi mbele ya waamuzi na mpaka leo ile shtaka. Kwa hiyo ina maana ni vitu ambavyo Light angekuwa anaadhibiwa au hata klabu yake inasimama na kumwadhibu, angekuwa anajirekebisha. Mimi huwa siamini, huwa napingana na Mkenge anaposema tabia ya mtu ni kama ngozi.
Hivi hatunaga ule utaratibu wa kukatwa mshahara ule eh?
Sio kila tabia eti kwamba eti kwa sababu una tabia hii basi eti huwezi kubadilika. Hapana, hapana. Ukiweka utaratibu, mwekee mkataba. Unafahamu Ngoma ana hasira za karibu, mwekee kipengele cha mkataba wake. Kupata kadi nyekundu ya kizembe au ukipata kadi tatu katika mechi 10. Ukipata labda kadi tatu ndani ya mechi 10, tunakutoza faini hii. Utaona kama Ngoma atashindwa. Tutaona hii swala sio la damu kuchemka au sio la nini kama litakuwepo.
Ujue kingine Ahmed, ujue moja ya changamoto kubwa sana ambayo inamkuta Ngoma ama na wachezaji wengine katika ligi yetu ndani, wachezaji wetu wanacheza ni kwa sababu wana vipawa, lakini hawajatokea katika ile basic.
Aha.
Mimi siku moja nilikuwa namsikia Rooney anazungumza alivyokuwa kwenye academy, anafundishwa hadi kula, jinsi ya kula, kuzungumza, hata kutembea. Kwa hiyo unaona jinsi wenzetu walivyopiga hatua. Kama mchezaji anaweza kufundishwa hata jinsi ya kula, labda atafune vipi, anywe vipi maji, azungumze vipi, avae vipi. Kwa hiyo kuna gap wenzetu wametupita ambao sisi wachezaji wetu hawajapitia. Kwa hiyo unakuta kuna vitu vingi sana ambavyo anatoka navyo tu huko mtaani anakuja kuvileta uwanjani.
Labda Ahmed tangu Nyoso alivyofungiwaga kwa sababu ya kumpiga shabiki. Hivi baada ya tukio lile mpaka leo umesikia Nyoso kapata kadi nyekundu? Na ni kawaida ya Nyoso.
Mimi huwa naamini
Au Nyoso amepata kadi 10 za njano katika tangu alipo nanili.
Chazi ligi haijaisha. Ligi haijaisha na mimi wala sitaki niwe unasema share haya nitabiri. Lakini kuna kitu sijui nani au tuendelee tu Ahmed.
KMC timu ya Dar es Salaam Kinondoni Municipal Council KMC akaitandika Mbeya City goli 1-0.
Nyoso.
Ushindi wa pili mfululizo wa KMC baada ya wiki iliyopita kuitandika Ndanda FC goli 3-1, na dhidi ya Mbeya City wanaibuka na ushindi wa goli 1-0. KMC wanaamka.
Unaona KMC wanaamka na mwanzo wa msimu au mechi za mwanzo walikuwa na sare pacha, walikuwa na sare nyingi ambazo zilikuwa zinaandama kwenye matokeo yao. Lakini nafikiri mwalimu Etienne Ndayiragije kitu ambacho amekifanya kwenye kikosi chake wakati KMC wanaanza ligi, naweza kusema sehemu ambayo walikuwa imara kabisa ni sehemu ya ulinzi. Ukiangalia kikosi chao kuanzia nyuma mpaka kuja mbele, nyuma wameimarika sana, lakini unapokuja mbele wanatengeneza nafasi nyingi. Kila mechi unaweza kukuta wanatengeneza nafasi 3 mpaka 4 wanashindwa kuzitumia. Nafikiri sasa mwalimu sasa hivi ameweza kupata dawa ya kitu kama hicho, kwa sababu ukiangalia hata kwenye mechi ya Yanga ambao walicheza walikosa au walishindwa kutumia nafasi nyingi sana, lakini ukiangalia katika mchezo ambao walicheza dhidi ya Ndanda walitumia nafasi vizuri sana. James Msuva ambaye alifunga magoli mawili, the same tu kwenye mchezo wa leo, ingawa nao walikosa magoli mawili si matatu. Kuna goli moja alikosa Peter Mapunda, lingine ambao alikosa Mohamed Samata, ambao kama wangeongeza umakini nao wangeweza kufunga. Lakini KMC ni kweli naweza kusema kwa mechi hizi mbili wameamka, na sehemu ambao walioimarika sehemu kubwa sana ni eneo la ushambuliaji. Unaona wanapata nafasi kwa sababu ukiangalia goli la leo Emmanuel Mvuyekure ana shoot, goalkeeper Chaima anaucheza ule mpira, lakini Buyoya anakuja anaumalizia. Kunaona kuna kitu ambacho kina progress au kinakuwa katika upande wa mbele ambacho walikuwa wanakikosa, na kitu Ahmed ambacho mimi nakiona kwenye dirisha dogo KMC wanaweza wakaboresha katika eneo la ushambuliaji, na kama wakiboresha naweza nikasema watainuka zaidi, na kwa sababu hata mzunguko wa 14 wa ligi kuu dirisha dogo inaweza kuwa lishafunguliwa, kwa sababu linafunguliwa Novemba 15. Wakati huo ligi sisi kwetu inakuwa imesimama kupisha maandalizi na mchezo wa timu ya taifa.
Labda Ahmed, unajua KMC shida kubwa safu yao ya ulinzi ilikuwa ibadiliki mara kwa mara, lakini ukiangalia safu yao ya ushambuliaji kuna wakati mwalimu alikuwa anamtumia Masudi Kabaye, kuna wakati anamtumia kina James Msuva, kuna wakati anamtumia mtu kama Mvuyekure, Sadala Lipangile, anamtumia hawa akina Cliff Anthony, akina Buyoya, akina Mohamed Mkopi.
Sadala.
Kwa hiyo unajaribu kuona kwamba mwalimu akupata aina ya watu ambao wana muendelezo wa pamoja. Na hili ni kitu ambacho wakati mwingine linawaathiri timu nyingi sana. Kwa hiyo pengine sasa mwalimu ameshaona kwamba mtu kama Mvuyekure ameshakuwa na namba ya kudumu, maana yake anaona ni mtu sahihi kwangu. Kwa hiyo labda ameshapata mwenzie ambaye labda anaamini kwamba labda ameshafanikiwa taratibu anaanza kutengeneza hiyo Combination ya kuweza kumpa matokeo.
Tukiachana na mechi hiyo, Stendi dhidi ya Costi. Costi bana akifanya bonge moja la comeback ugenini. Walitanguliwa baada ya Bigirimana Blaise wa Stendi kuiandikia timu yake goli la kwanza, lakini baadaye Costi wakarejea mchezoni na kushinda goli 2-1. Costi hawa si watu wa kubeza. Kwenye ziara yao ya kanda ya Ziwa mpaka sasa wameshacheza mechi mbili, kwa maana wametoka sare Mwanza na wamekuja wameshinda Shinyanga. Ukanda ambao ni mgumu sana mara kadhaa, ukanda wa kanda ya Ziwa huku kurudi na pointi zote.
Sio kitu kidogo kuondoka na pointi 4 kanda ya Ziwa, kwa sababu timu nyingi wanasema ubingwa upo kanda ya Ziwa na kanda ya Mbeya na Iringa, nyanda za juu kusini.
Nyanda za juu kusini.
Kwa hiyo unapoenda away kama hivi unapata sare mchezo wa kwanza, mchezo wa pili unapata pointi 3, ina maana unakuwa na pointi 4, sio kitu kidogo. Lakini kingine mimi niseme Ahmed, mimi katika timu ambayo sielewi katika ligi yetu ni Stendi. Yaani Stendi kuna wakati unaiona kabisa hii ndio timu ya mpira. Unaweza kuwatazama leo Stendi ukasema hamna timu kama hii. Jinsi wanavyocheza, wanapata matokeo mazuri. Unaweza ukaenda ukalala ukaja kuwatazama kesho. Yaani hii ndio timu jana nilikuwa nimeitazama. Kwa hiyo ni timu ambayo kwanza haina consistency.
Ahmed, mchezo wenyewe unaweza kusema Stand kwanza wanapoteza mfululizo katika uwanja wao nyumbani, lakini mchezo wenyewe walipata goli dakika za mwanzo kabisa kupitia kwa Bigirimana Blaise ambaye unaweza kusema kama aliingia kwenye kikosi kwa sababu lineup ya kwanza inatoka katika nafasi hiyo alikuwa anacheza Alex Kitenga ambaye tulimuona katika lineup, lakini baadaye unaona kuna mabadiliko ambayo alikuja kufanyika. Alianza Bigirimana Blaise na kuna dakika za mwanzo kabisa anaweza kufunga goli la mapema kabisa, lakini kitu ambacho Coast walikifanya unaweza kusema ni mabadiliko ambayo walifanya mabadiliko mazuri kabisa. Mabadiliko ya kuingia Kevin Kitandu, Moses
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 Kitandu ambaye alitoka Simba, unaona anakuja anaingia kwenye kikosi, wanalazimisha, wanapata faulo, Coast wanaweza kufunga goli. Lakini pia hata kiwango bora alichoonyesha mdogo wake Daniel Yanga, Ayubu Yanga, ameonyesha kiwango bora kwa sababu goli ambalo Kevin ambalo alienda kusababisha ni faulo ambayo ilipigwa vizuri, yeye akaenda kufunga kwa kichwa.
Ayubu
Lakini hata goli ambalo alifunga la kwanza, unaweza kusema goli la kusawazisha, alishindana na beki, alitumia nguvu nyingi kama tulivyokuwa tunamzungumzia hapa Juma Nyoso pamoja na Dante, lilikuwa ni goli kama la mazingira alilazimisha, akaingia, alikuwa na shoot, akushuti vizuri, lakini kuna mchezaji ambaye alitoka nyuma akaja akamalizia, na naweza kusema ni comeback nzuri.
Nyoso.
Lakini pia kwa Stand ni matokeo mabaya kwa sababu hata mwisho wa mpira ulimuona hata Blaise Bigirimana ambaye alifunga goli alikuwa anajifunika jezi yake kana kwamba mtu ambaye analia, matokeo yamemuumiza. Lakini naweza nikasema Stand sawa, jipange, kwa sababu unaweza kusema kikosi chao hawaheshimu mechi kwa sababu wanavyocheza mwanzo ndo wanamaliza hivyo hivyo. Kwa sababu gani nakwambia hivyo Ahmed? Stand ni timu ambayo inafunga na kufungwa, kwa sababu ukiangalia katika mechi zao nyingi sana hawajui hapa tunacheza nyumbani au tunacheza na timu ya aina gani. Nakumbuka mechi tulikuwepo wote hapa Ahmed. Stand ni timu ambayo haimheshimu mpinzani. Yaani yoyote naona anacheza timu yote sawa. Tulishuhudia hata kuna mchezo wa Yanga ambao watu wengi waliona licha ya kufunga magoli matatu, lakini walifungwa magoli 4. The same kwenye michezo yao iliyofuata. Lakini sasa naweza kusema mwalimu Amasi Niyongabo amke sasa aweze kucheza kiplani zaidi kutokana na wapinzani ambao anakutana nao.
Bana, hawa jamaa katika mechi mbili wamefungwa magoli 9. Nazungumzia Ruvu Shooting. Wana shida gani hawa? Wamepigwa juzi na Simba, walifungwa goli 5, wakaja wakafungwa goli 4 na Mtibwa Sugar.
5 na Simba. Ndio.
Issue ya Ruvu Shooting kwanza ofisa habari wao ndo amekuwa mkubwa kuliko timu. Yaani unapoizungumza Ruvu Shooting, taswira ya kwanza inakujia ndani ya kichwa chako ni Masau Bwire. Labda sio mwalimu Abdul Mutiki au wachezaji wake. Kwa hiyo unakuta issue ya Ruvu Shooting kwanza Masau Bwire pia amekuwa labda kama akizifanya mechi zao zinakuwa ngumu, kwa sababu anawaaminisha watu kwamba timu yao ina ubora mkubwa. Kwa hiyo inawafanya hata opponent waenda kukutana nao, yani wanaingia na hiyo taswira, hawa watu ni wakubwa. Kwa hiyo kina ndani ya uwanja walicheza na Simba wakala goli 5, wakaenda Manungu kwa rafiki yake Masau Bwire, bwana Tobias Kifaru Galambwike akala goli 4. Kwa hiyo katika mechi mbili wakala 9 zao, maisha yanaenda.
Nadhani Ahmed, shida kubwa ya Ruvu Shooting wanakosa nidhamu ya mbinu hasa katika swala la kujilinda, sababu aina ya mabao ambayo Ruvu Shooting wamekuwa wamefungwa ni mabao ambayo wapinzani wanawafunga wakiwa huru. Yani ni aina ya timu ambayo yenyewe yani sijajua ina malengo gani inapokuwa ndani ya uwanja, kwa sababu Zipo timu ambazo kama unajijua una mapungufu fulani, labda unakuwa na tatizo la kuruhusu mabao, maana yake unatakiwa ufanyie kazi zaidi swala la ulinzi. Sasa Ruvu Shooting wanaonekana kabisa ni timu ambayo mwalimu atambui udhaifu wa timu yake, kwa sababu unafungwa msimu wa kwanza mechi 2 goli 9, unakuja tena msimu wa pili unacheza mechi 2 tena unafungwa goli 9, kwa sababu msimu uliopita alifungwa 7 na Simba, akaja akafungwa mabao 3 kwenye mechi ambayo ilifuata mbele yake. Kwa hiyo ni aina ya timu ambayo inakosa nidhamu ya ulinzi kwa wachezaji wake. Wao wanaamini mpira ukija tuokoe tu basi, lakini kuna vitu vingine vidogo vidogo ambavyo vinawagharimu wanashindwa kuvingamua. Sasa kama timu inatakiwa itazame hili na hasa benchi lake la ufundi kuona wana mapungufu gani. Shida kubwa Ruvu Shooting ndio hiyo. Nidhamu yao katika swala la kujilinda imekuwa ni iko chini, na ndio maana wanakuta wanaadhibiwa, wanakutana na washambuliaji ambao wanalijua vizuri bao.
Alliance bwana wanafanikiwa kulipa kisasi kwa Singida United. Najua unaweza usinielewe, lakini wakati wako ligi daraja la kwanza mnakumbuka Chikisa wakati wako ligi daraja la kwanza Alliance na Singida mechi ya mwisho kabisa, Alliance anahitaji kushinda ili apande ligi kuu, na Singida pia ni hivyo hivyo.
Nishakuelewa. Kina Chidi Gumbo.
Mechi ikapigwa na mfua pale, Alliance akapigwa mpira mkubwa kabisa, jumlisha mengineyo, Singida akapanda ligi kuu. Na jana amekutana katika uwanja wao wa Nyamagana, Alliance akalipiza kisasi kwa kufunga goli 1-0 akimfunga Singida United. Alliance wanapata ushindi dhidi ya timu ngumu kabisa Singida United wakiwa hawana kocha wao Mbwana Makata. Mbwana Makata ni kama alikuwa anawazingua hivi Alliance, eh? Toby.
Ukiweza kuangalia unaweza kusema ni mwalimu ambaye ametoka na timu tangu ligi daraja ya kwanza, amepanda nao ligi kuu. Kwa obvious ni mwalimu ambaye ilibidi apewe muda wa kuweza kukaa na timu, lakini matokeo ambayo alianza nao sio matokeo mazuri. Mtu yote asingeweza kuridhishwa na matokeo ambayo amekuja nao. Lakini pia ndani yake timu kwa taarifa ambazo tulikuwa nazo ilikuwa imeshaanza kugawanyika, na kuna mechi ambayo alicheza na Simba hapa tuliona katika benchi mwalimu Mbwana Makata hakuwepo. Kulikuwa na mmoja wa kiongozi pale Bwile ambaye alikuwa amekaa kwenye benchi na kiuhalisia au kiprofessional kabisa si mtu sahihi kuweza kukaa katika eneo lile, ingawa labda alikuwa na vigezo kukaa katika eneo lile.
James Bwire.
Lakini tukija kwenye mchezo na goli ambalo lilifungwa, yes, goli lilifungwa dakika za jioni kabisa, yani naweza kusema bado dakika moja au sekunde kadhaa mpira umalizike.
Goli no. Tuliangalia hilo goli.
Unaona kabisa ni goli ambalo lilitengenezwa kimipango zaidi, kama tulivyoona goli la Azam ambalo lilifungwa hapa na Donald Ngoma, ni goli ambalo unaweza kusema lina uwiano au linafanana na goli ambalo limefungwa na KMC. Ni goli ambalo watu wamepasiana, penetration pass imepigwa kwa mtu wa mwisho.
Lakini offside kabisa ile.
Lakini
Mimi kwa upande wangu sijaona offside. Mimi kwa upande wangu naona
bao offside kwa sababu wakati mpira unapigwa kuna mchezaji ambaye alikuwa katika eneo la kuotea ameuinterfere mchezo, ameuingilia mchezo.
Hii hapo move yenyewe.
Mchezaji, mtazame mchezaji ambaye yupo nyuma ya Kennedy, huyu hapo anauingilia mchezo,
Aka opt kuuacha.
akaopt kuwa tayari ni clear offside.
Offside.
Sababu tayari ameshaonyesha dhamira,
Amenusa yani.
Dhamira ya kuingilia mchezo.
ya kutaka kucheza.
Labda yule kati mpasi inapigwa labda angerudi huku ndani.
Tuangalie vizuri. Hii hapo inapigwa, inamiminwa tayari, hao wako offside.
Yuko offside, anauomba wote wawili.
Wote wawili alafu
Ana huyo
ikapenyezwa. Kennedy akaukosa pale.
akaukosa Kennedy.
Ndio. Lakini kuna mtu yuko kwenye D huku.
mimi naweza nikasema tunaangalia vibaya. Kuna mtu wakati mpira unapigwa, naomba tuangalie hapo hapo kuna picha.
Yuko ameotea huyo.
No, kuna mtu yuko kwenye D hapa ndani, huyu hapa huyu.
Kuna mtu huyu kwenye D huyu huku
Umemuona huyu? Alafu mwangalie na yule kule ambaye anaenda
Kuna beki.
Salum Kipaga.
huyu yupo kwenye D, na mwangalie yule mtu ambaye anaenda kupokea. Mwangalie taratibu tutaiona hapo. Inapigwa, inagonga limamzi inarudi. Ipasa wakati inapigwa. Inapigwa hapa ndani pap. Kuna mtu huyu huku kwenye D, umemuona?
Huyu yuko kwenye D, Salum Kipaga.
Hata yule Chaza ambaye unamsema wewe yuko mbele.
Hapana, kwa sababu ukiangalia usawa wa Kipaga, yule alikuwa yuko mbele zaidi ya Kipaga. Wewe angalia uelekeo, yuko alikuwa mbele zaidi ya Kipaga, alikuwa
Ni kweli?
Yani
amemzidi Kipaga.
Alikuwa mbele zaidi.
Alimzidi Kipaga Tobi.
Yule alikuwa amemzidi Kipaga Tobi.
Alimzidi.
mimi kwa upande wangu ili goli mimi nawapa Alliance goli la uhalali kabisa, kwa sababu yule ambaye anaenda kupokea mpira alikuwa yupo katika nafasi. Mimi sizungumzi sana na huyu ambaye anasema kwamba alinitafia mchezo,
Ameinterfere mchezo.
Yule alionyesha dhamira ya kufuata.
lakini
Hebu
Kuingilia mchezo ni kosa kisheria.
angeuacha moja kwa moja nadhani tusingekuwa na marubano marefu.
Isingekuwa offside.
Lakini aliamua kuifuata, alafu akaamua tena kuuacha.
Isingekuwa offside.
Hebu tuangalie hapo vizuri.
Na mwenyewe alishajijua kwamba nipo kwenye offside, ndio maana aliamua kuuacha.
Lakini tayari akiwa amesha
Kama angekuwa yupo katika offside asingeuacha mpira. Mtazame vizuri, anauomba.
Kwa sababu kwake pale kuipata ni rahisi sana kuliko hata yule ambaye anatokea kule winga.
Ndio.
Lakini alishajishtukia kwamba yeye mwenyewe yuko offside akauacha.
Yuko offside.
Lakini ndio aina ya waamuzi wetu.
Naona hebu tuangalie.
Na huu ndo mpira wetu. Kwa hiyo wacha tutwende tuvumiliane tu. Ahmed
Sawa sawa, hapo tayari yuko offside.
Anauomba.
Anehe, inaachiwa
Mbona angalia umbali wa kutoka kipaga kwenye chaki na umbali wa yule beki kwenda kwenye chaki.
ya
amezidi.
naam. Pasi haya bwana, lakini Singida wanapoteza mechi ya pili mfululizo. Kukosekana kwa kocha wao mkuu Suleiman Hemedi Morocco, Hemedi Suleiman Morocco ambaye yupo kwenye majukumu ya timu ya taifa, ni sababu ya timu hii kutokuwa sawasawa, Mkeyenge?
Unaweza kusema hivyo kwa sababu hata mwenyewe Morocco alishawahi kukiri. Kuna mechi alicheza hapa na Yanga, alifunga goli 2, alifunga Tambwe magoli yote. Alisema anakuwa na timu, labda anaiacha timu inaenda Singida, yeye anabaki hapa na majukumu ya timu ya taifa. Alafu sasa kisha rudi tena Singida kuendelea na timu, wachezaji wanakuta wamesahau yale mafundisho yake, ina maana anaanza tena. Kwa hiyo umeona wanatoka kwenye falsafa ya Morocco wanaingia kwenye falsafa ya Shadraki. Na Shadraki tunamjua ni mtu wa namna gani kwanza. Kuanzia yeye mwenyewe anacheza mpaka anafundisha, ni mtu kwanza anataka kwanza commitment ya hali ya juu kutoka kwa wachezaji. Kwa hiyo unakuta kitendo cha Shadraki kuachiwa timu ni kama anajaribu kuingiza falsafa zake ndani ya timu.
Kitu ambacho ni makosa kiufundi, kwa sababu mwalimu msaidizi anawajibika kwa mwalimu mkuu. Kama mwalimu mkuu anakuachia program, tunasema wiki hii tunafanya mazoezi fitness zaidi, au labda tunaingia kwa style ya kujilinda kwenye mchezo fulani, wewe mwalimu msaidizi unatakiwa ukifanye kile ambacho mwalimu mkuu amekuelekeza.
Ni kweli. Ustiki mule mule.
Sio tena unakwenda kwa sababu mwalimu anataka timu ijilinde zaidi, basi mimi kwa sababu falsafa yangu ni kushambulia, basi mimi nataka timu ishambulie. Hiyo ni kiufundi ni makosa. Mimi nadhani Singida kama ni kweli wanalo hilo tatizo kwamba wachezaji labda hawafanyi kile ambacho mwalimu Morocco anakiacha kwa mwalimu msaidizi, basi waamue moja tu.
Ni kweli.
Wakati mwingine tunamwachia timu mwalimu msaidizi Morocco atupe mkono wa kweli, au mwalimu msaidizi akifate kile ambacho mwalimu mkuu anakifuata.
Ama tuendelee na Shadraki.
Ingawa sidhani kama ni tatizo ni hilo. Nadhani kuna matatizo mengine makubwa yanayoikabili Singida zaidi ya hilo.
No, mimi sijasemea hiyo, lakini kwa sababu nimetazama hao ni walimu wawili wenye falsafa tofauti. Kila mtu anamjua Morocco
Jumapili kwenye mshike mshike akizungumza Suleiman Morocco Hemedi alisema kwamba huwa anawapigia simu na kuwapa maelekezo namna ya kwenda kwenye mechi.
cha kufanya.
Na inaweza kawa inasaidia hiyo, yani ni mobile coach wa kimtandao.
Hatujafikia huko bado.
Kiukweli kabisa Ahmed, sisi kama anavyosema mwenzangu hapa, inaweza kawa kweli sisi hatujafikia huko, na kiukweli kabisa kwa mpira wetu ambao tunacheza wa licha ya dakika 90 ambazo zinapatikana pale ndani, sometimes huwa kuna mambo mengi ambayo yanafanyika pia sometimes nje ya dakika 90 ambazo tunaziona pale ndani. Lakini mimi naweza nikasema nizungumzie goli ambalo au magoli ambayo wamefungwa Singida United. Ukiangalia mechi iliyopita walipoteza dhidi ya Azam. Goli ambao walifungwa ni goli la aina hii. Defense line wanashindwa kumaki mtu mpaka mwisho. Wanauangalia sana mpira kuliko yule adui ambaye anaenda kupokea ile mpira. Goli ambalo lilifunga Ngoma ni mazingira yale yale, ndio same goli ambalo limekuja kufungwa kwenye mechi ya Alliance. Kama mabeki nao wangekuwa na commitment ya kuweza kukaba mpaka mwisho, kukaba yule mtu ambaye mtu wa mwisho ambaye anaenda kupokea mpira huwa ni hatari zaidi kuliko yule mtu wa mwisho ambaye anaweza kutoa ile mpira. Kwa hiyo nafikiri pia mabeki au defense line ya Singida United wanabidi wajitathmini zaidi kuelekea kwenye mechi ijayo ili waweze kuwa imara zaidi.
Asante Thobias Sebastian, Abdullah Mkeyenge pamoja na Charles Abel. Tumetamatisha ngo ya kwanza kabisa ya TPL na sasa tunakwenda kupumzika kidogo. Tukirejea tutakuja kuangalia ligi daraja la kwanza ama FDL, na hapo nitakuwa na Charles Abel pamoja na Pascal Kabombe, wataalamu hawa wa ligi daraja la kwanza. Tunaachana na wataalamu wa ligi kuu na kukutana na wataalamu wa ligi daraja la kwanza. Usibonyeze kidude. Tumerejea tena kwenye dakika 90 na huu ni wasaa wa kuitazama ligi daraja la kwanza kwa maana FDL ambapo imeingia raundi ya 5 wiki hii. Lakini kabla kwenda kuangalia matokeo na matukio ambayo yamejiri kunako raundi hiyo ya 5, kwanza tuwasikilize bodi ya ligi kupitia kwa afisa mtendaji mkuu wa bodi hiyo Boniface Wambura, ambapo bodi hiyo imetoa adhabu kwa baadhi ya vilabu ambavyo vimetenda kinyume na kanuni ya ligi hiyo.
Kwa upande wa ligi daraja la kwanza, meneja wa timu ya Polisi Tanzania Nelson William na wachezaji wa timu hiyo James Mganda na Naoda Bakari. Hawa waliongoza kundi la watu waliowashambulia waamuzi baada ya mechi yao kati Yao Polisi Tanzania na Geita Gold, ambapo katika mashambulizi hayo waamuzi walipoteza mali zao. Kwa hiyo hawa tumewapeleka kwenye kamati ya nidhamu ya TFF kwa ajili ya hatua za kinidhamu, lakini waamuzi waliopoteza mali zao tumewaelekeza wakafungue malalamiko polisi, kwa maana kitendo kilichofanyika ni kitendo cha jinai, lakini si kwenye utaratibu wetu wa mpira wa miguu ndio tunawapeleka kwenye disciplinary committee. Kwenye mechi ya Rhino Rangers na Mashujaa FC, kocha wa makipa wa Mashujaa FC Bwana Kibwana Nyogoli aliondolewa kwenye benchi kwa kutoa lugha chafu kwa waamuzi. Kwa hiyo tumemfungia mechi 3 na faini 300,000.
Huyo ni Boniface Wambura, afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi. Tukiachana na hilo, niko na wachambuzi wangu Pascal Kabombe pamoja na Charles Abel. Tukienda moja kwa moja sasa kwenye matokeo ambayo yamejiri weekend hii, Mawenzi Market imeitandika Dar City goli 2-0, hii ikiwa ni mechi za kundi A. Na baada ya matokeo hayo bana, Dar City ambayo inaburuza mkia kunako kundi A wakiwa na alama 2 tu baada ya kucheza michezo mitano, kocha mkuu wa timu hiyo Likembe Njohole akaamua kubwaga manyanga. Hebu tuungane na Robert Mayungu, yeye ana simulizi nzima ya mechi hii kati ya Mawenzi Market dhidi ya Dar City.
Mchezo huo ulianza kwa kasi kwa timu zote mbili kushambuliana kwa zamu, ambapo dakika ya 7 mchezaji wa Mawenzi Market Johnson Clement aliweka kimiani mpira baada ya kupiga kona, huku goli la pili likifungwa na Selemani Kibadeni dakika 43 ya mchezo kwa kipindi cha kwanza. Mara baada ya kipyenga cha mwamuzi Ahmed Kikombo kutoka mkoani Dodoma kupulizwa kuashiria mchezo huo kukamilika, nimezungumza na makocha pamoja na wachezaji wa timu zote mbili, huku mchezo wa leo ukimfanya kocha wa Dar City kujiuzuru nafasi yake rasmi.
Kiujumla sikufurahishwa na matokeo na kwa kuwa tayari wachezaji wangu niliwaandaa kisaikolojia na niliwaambia na tangaza rasmi ku step down kama kocha wa timu ya Dar City kwa sababu sijaridhishwa na matokeo, kwa maana kwamba tumefungwa sasa hivi mechi ya tatu na tumedraw mechi mbili. Kwa hiyo si vyema kwa uzito wa hii ligi na uzoefu wangu katika ligi kama hizi, kuna kitu nakiona. Kwa hiyo as a coach kuna vitu vitatu ambavyo unatakiwa ufanyie maamuzi na kwanza you are supposed to be ready to be fired kwa matokeo. Hata kama timu inafanya vizuri unaweza ukafukuzwa, au timu inafanya vibaya unaweza ukafukuzwa. Lakini pili, you are supposed to resign yourself. Hilo nimelitekeleza kwamba nimeona sina sababu ya kusubiri.
Tunashukuru Mungu ametujalia tumepata matokeo point 3. Tumetengeneza nafasi nyingi sana, tumeshindwa kuzitumia, na hii sio mara ya kwanza. Ni kawaida, yani hata tukotoka huko tumecheza mechi zetu zote mbili, tumetengeneza nafasi nyingi sana. Yani kama tumejiwekea kwamba tukifunga magoli mawili inakuwa imetosha. Lakini bado kama mwalimu najua ni deni tutafanyia kazi, lakini usisahau kwamba kwenye kundi letu ligi daraja ya kwanza sisi ndio timu ina magoli mengi kuliko timu zote.
Mchezo ulikuwa mzuri, matokeo ya mpira always is football. Hakuna zaidi ya kuzungumza. Mwalimu atupa maelekezo, tumefanyia kazi, wenzetu wametumia maelekezo ya mwalimu wao, wamepata matokeo. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa tumetoka wazima. Inshallah.
Kwa kweli mechi ilikuwa nzuri kwa sababu muhimu cha msingi kwanza tunaangalia pointi 3 alafu tunaangalia performance. Kwa hiyo tunashukuru pointi 3 za msingi tumezipata, lakini zaidi kwamba ningependa kuambia watu wa Morogoro, wapenzi wa Mawenzi Market, kwamba waje hii timu yetu, waje hii timu yetu, tushirikiane.
Timu ya Mawenzi Market imefikisha alama 7 mara baada ya kucheza michezo mitano ya kundi A. Robert Mayungu, Azam Sports, Morogoro.
Asante Robert Mayungo kutoka Morogoro. Kocha Likembe Njohole wa Dar City rasmi kabwaga manyanga uwanjani. Dar City wanashika nafasi ya mwisho kunako msimamo wa kundi A wakiwa wamefungwa mechi 3 na wametoka sare mechi 2 tu, hivyo wana alama 2 katika michezo mitano. Pascal Kabombe, ni maamuzi sahihi kiasi gani kocha Likembe John ameachukua?
Likembe amefanya jambo la msingi sana, kwa sababu usisubiri watu wakwambie unafanya vibaya wakati wewe mwenyewe unaona unafanya vibaya. Na amezungumza jambo la msingi kwamba wakati mwingine unaweza kufukuzwa japo timu inafanya vizuri, watu tu hawakutaki.
Yeah.
Lakini wakati mwingine unafukuzwa kwa sababu timu inafanya vibaya. Lakini option ya tatu ni unaweza wewe mwenyewe ukajiondoa, ambao ameamua kuichukua yeye kwa ajili ya kulinda heshima yake. Ameona timu haifanyi vizuri, amejiondoa kwa sababu katika michezo mitano huna hata alama 3, si matokeo mazuri kwa tafsiri ya aina yoyote ile.
Kwamba katika michezo mitano wewe umeshindwa kupata alama ya mtu ambaye ameshinda mchezo mmoja. Yeye mwenyewe ameamua kukaa pembeni kwa sababu kwanza ni mzoefu, huu ni msimu wake mwingine anacheza kwenye FDL. Kwa hiyo si mgeni. Sasa kama wewe ni mtu ambaye umezoea ligi alafu bado upati matokeo, ameamua kukaa pembeni kuwapisha wengine. Inaweza kuwa kuna sababu nyingine nyuma, kwamba labda kwenye kusajili wachezaji au kushirikishwa na ni maana makocha wengine huwa wanaletwa wakati timu ipo tayari. Sasa unaona kwa timu hii kweli tuna alama 2, ndio kwanza mechi 5, lakini tuna mechi 22 kwa ujumla wake. Kwa hiyo bado michezo mingine 17. Bado ni michezo mingi sana, unaweza hata ukapanda wewe daraja. Lakini unaangalia kwa kikosi hiki, kwa hali ya kambi nilokuwa nayo. Kwa hiyo unaweza kuwa kuna sababu nyingine nje ya matokeo, lakini kwake ni uamuzi sahihi kujiondoa yeye mwenyewe kabla ya
Kocha Likembe John kama alijifunga mwenyewe hivi, maana kabla ya mchezo aliwaambia wachezaji wake kwamba hali ikiwa tenge mimi najiuzulu. Kwa hiyo wachezaji wameingia uwanjani wakiwa wanajua kabisa kocha ataondoka kama tukifungwa.
Inawezekana alifanya jambo sahihi, lakini pia inawezekana hakufanya jambo sahihi. Alifanya jambo sahihi kwa sababu pengine anataka kuwatengenezea wachezaji mazingira, ile hali ya upambanaji kwamba nendeni mkapigane, mpambane kwa ajili ya mwalimu, na inawezekana inaonekana kabisa ni mwalimu anaonekana ambaye ameingia kwenye mioyo ya wachezaji, kwa sababu ni mara chache sana ukuta mwalimu anaambia wachezaji vitu kama hivyo. Inaonekana ni mtu wa karibu nao na ni mtu ambaye wachezaji wanamuona kama ni mtu wao, ni sehemu yao. Kwa hiyo hiyo kuna namna moja, lakini kwa upande mwingine tunasema alikosea kwa sababu unaweza ukatengeneza pressure kwa wachezaji wakacheza zaidi ya vile ambavyo walikuwa wametegemea kucheza, kwa sababu mchezaji anapokuwa yuko uwanjani, anapokuwa na mzigo mkubwa, anapomwaza kwamba jamani tukipoteza mwalimu anaweza akaondoka, kama ndo alikuwa anamkubali sana, maana yake watacheza kwa pressure, wakati mwingine watashindwa hata ule utulivu wa kawaida ukakosekana, wakajikuta wanafanya makosa ambayo yanaweza kuwanufaisha timu pinzani. Kwa hiyo siliangalii hili kwa mtazamo hasi zaidi, naliangalia kwa mtazamo chanya kwamba inawezekana alifanya kitu sahihi kuhamasisha wachezaji, lakini pia alifanya kitu sahihi, hakufanya kitu sahihi kwa maana kwamba aliongeza ile pressure ya wachezaji. Sitaki kuamini kwamba eti wachezaji walimfungisha kwamba labda hawamtaki kwa sababu wamesikia anataka kuondoka ndo wakaamua kumfungisha.
Kocha Julen Lopetegui aliyekuwa kocha wa Real Madrid, na yeye kabla mchezo dhidi ya mchezo wa El Clasico dhidi ya Barcelona aliwaaga wachezaji wake kabisa kwamba jamani, tukifunga mimi sipo, na kweli wakaingia mle wakala goli 5. Kwa hiyo si jambo jipya kocha ku
za kumsindikiza yeye.
Mechi nyingine ya kundi A ni Reha dhidi ya Mlale JKT. Reha bwana akiwa nyumbani anakula kichapo cha goli 2-0 kutoka kwa Mlale. Reha kama katikati hapo alikaa vizuri, sasa wanaanza kudrop. Charles Abel.
Nadhani wakati mwingine ni kujisahau na kujiamini kuliko kupitiliza, kwa sababu Reha mechi ya kwanza alipoteza na Majimaji kwa mabao 2-1 kule Songea, lakini wakaja kushinda mchezo, wakaja kubadilika mchezo uliofuata wakaja kumfunga Njombe Mji ugenini, na baada ya kufunga Njombe Mji wakarudi nyumbani, mchezo ambao ulifuata walishinda. Kwa hiyo pengine waliiona kwamba walipokaa kileleni, unajua siku zote inakuwa ni kwa timu zetu, aina ya walimu au labda aina ya mazingira ya timu zetu na wachezaji wetu ambao wengi wanashindwa, yani hawajajengwa katika hali ya kisaikolojia tangu utotoni kufahamu aina zipi za mechi tunatakiwa tucheze hivi, au labda kutokana na msimamo tukiwa katika sehemu fulani tunatakiwa tufanyeje ili tuendelee kuwepo pale pale juu, au kama labda tuko chini tufanye nini ili tuweze kufika juu. Kwa hiyo pengine Reha matokeo ambayo waliyapata katika zile mechi tatu mfululizo baada ya kupoteza na Majimaji, walivyoona wameshinda na Njombe Mji, wakawa wamekaa pale juu, wakajiona kwamba sasa tupo katika eneo salama, pengine wachezaji ile hali ya kujiamini na kuridhika kuliko kupitiliza ndio kumewagharimu, kwa sababu ukiangalia aina ya timu ambazo zimechukua pointi, Ashanti si kama ni mpinzani ambaye yuko imara kiasi hicho, ambaye alichukua pointi 2 pale na Reha ame pointi 1.
Pointi moja.
Si yani na Reha unaonekana yeye ndo alisawazisha. Kwa hiyo unajaribu kuona ni kwa namna gani kwamba Reha ni kama ile hali ya kujiamini na yani kujiamini kuliko kupitiliza na kujiona kwamba wapo washamaliza ndo kumewaponza.
Kwenye mechi hiyo ukiwaangalia Mlale kuna kitu kidogo watu hawajawafuatilia. Mlale hajafungwa Dar es Salaam.
Ndio.
Yani katika mechi ambazo yeye kacheza Dar es Salaam amekuwa yeye mwenyeji zaidi kuliko wenyeji wenyewe. Yani inaonekana kama mtu alishaishi Dar es Salaam kwa miaka kama 10 hivi afu akatoka sasa karudi.
Afu akahama.
Kwamba ni mitaa michache tu kuna magorofa mawili matatu lakini njia zote anazifahamu. Kwa hiyo nadhani kuna mbinu zimekuwa ni nzuri kwa kocha Maka Mwalwisi.
Makamwaliusi.
Inaonekana timu za Dar es Salaam anaziwezea kwa sababu pengine na yeye ameishi Dar es Salaam muda mrefu, kwa mambo kadha wa kadha anajua, kwa sababu kumfunga mtu pale uwanja wa Bandari nyumbani kwake ambaye ametoka kushinda Njombe huko, amefanya vizuri, anarudi wewe ndo unamfunga pale, ni mbinu nzuri kwake. Lakini pia inatoa indicator nzuri sana kwa Mlale kwamba kama Mlale anatoka nje hafungwi, Ni yeye sasa kuanza kutumia vizuri mechi ambazo atacheza kwenye uwanja wa Majimaji kule Songea ili aweze kujiweka vizuri, na mpaka sasa hawako kwenye nafasi mbaya.
Nyumbani.
Lakini Ahmed, kuna kingine ambacho mara nyingi ni siri ambayo imejificha. Unajua hata timu nyingi za Dar es Salaam zenyewe huwa hazipendi mechi za kucheza Dar. Yani ukikaa, yani siri ambayo mara nyingi hawapendi kuiongea hadharani, lakini ukikaa nao pembeni wanakuambia kabisa mechi za Dar es Salaam mara nyingi zinawanufaisha zaidi timu za mikoani kuliko mechi wao wenyewe timu za Dar es Salaam, kwa sababu wanakuambia shirikisho la mpira liko hapa, bodi ya ligi makao makuu yako hapa. Kwa hiyo mechi za Dar es Salaam zinatazamwa zaidi, vyombo vingi vya habari wanafuatilia kwa ukaribu. Kwa hiyo hata ile mipango ya pembeni, ile mipango yetu ya ligi daraja
Mipango yetu ile FDL
Inashindikana.
la kwanza inakuwa ni migumu kufanyika tofauti na inapokuwa mikoani.
Na ulichosema Chazi na kiunga mkono, nakumbuka hata Ashanti walishawahi kulaumiwa kwamba hawapandi daraja kwa sababu wanachezea Karume pale ambako shirikisho lipo, kwa hiyo wanashindwa kufanya kingine chochote kile ambacho kinaweza kikawasaidia.
Dar es Salaam. Mpira unaweza ukapigwa ukapitiliza ofisini.
Bana, Majimaji na Namungo 1-1. Namungo anapata sare ya pili ugenini, wali draw wiki iliyopita na Mlale na leo wanakwenda kudraw na Majimaji. Target yao ni sare sijui ama hali inakuwa ngumu.
Si target yao haswa.
Target ya ugenini.
Lakini kiukweli usipopoteza pia ni heri. Unajua ligi daraja la kwanza ni tofauti kidogo na ligi kuu. Hii ligi yetu ya daraja la kwanza ina mambo mengi. Wakati mwingine kupata ushindi ugenini ni ngumu sana, kwa sababu kila mtu amejipanga asipoteze nyumbani. Sasa wewe unapopata sare inakuwa ni ushindi kwako. Kwa kuna namna fulani mtu akiwa nyumbani anapambana kweli kweli asiweze kupoteza. Yaani yoyote itakavyokuwa, kufungwa kwake yeye ni kupata sare, ndo kafungwa, yani kapoteza huo mchezo.
Na
Lakini bado kile kigugumizi ambacho mimi na mwenzangu Chazi tunakipata ni kuhusiana na maandalizi. Maandalizi waliofanya Namungo na matokeo yanayopatikana kidogo vimekuwa vitu ambavyo havioani, haviendani.
tofauti.
Inawezekana mtu tu amekaa yeye amekusanya kusanya, bado wiki moja ligi inaanza, anakuja kukusimamisha wewe ambao umefanya maandalizi kwa muda mrefu kidogo. Hiyo nao inaleta aina fulani, pengine walikosea pengine kwenye usajili au ilikuwaje. Lakini ukiangalia majina ambayo yapo kule akina Leriant Lusajo ni wachezaji wakubwa. Sasa kama kuna wachezaji naonekana kwamba ni muunganiko pia haujawa mzuri, lakini kivipi? Kwa sababu matokeo ya pre-match zile za kwanza kabla ya ligi walikuwa wanacheza vizuri mpaka na timu kubwa zinatoa ulimi. Nini kimetokea kwa sasa hivi ndio bado hakijaeleweka, lakini kutoka sare ugenini ligi daraja la kwanza ni ushindi.
Lakini pia Ahmed, hapo unajua kwa aina kwa issue ya Namungo walipata maandalizi mazuri, wamecheza na timu kubwa, lakini pengine wakati mwingine unaweza ukawa unajiandaa kupambana na Mvietnam, wewe unakwenda kufanya mazoezi na Marekani. Aina ya dhana ambazo Marekani anatumia, Mvietnam hana, anatumia mishale, Marekani anatumia mabomu. Kwa hiyo pengine ulijiandaa kupambana na mabomu, lakini ukujua huwa unajua kama huyu mtu anatumia mishale. Labda pengine naanza kupata wasiwasi kwamba aina ya mechi ambazo Namungo alikuwa anafanyia mazoezi sio zile ambazo zinaendana na ligi yake.
Haya bwana, nadhani baada ya mechi hii anarudi nyumbani kwao sasa na Ruangwa, nadhani anaweza karekebisha makosa yake, lakini kiujumla kundi A, Ashanti akafungwa na Mufindi goli 1 kwa Ashanti ameshinda eh?
Ameshinda 1-0.
Shati ameshinda 1-0.
Ashanti ameshinda goli 1-0. Mbeya Kwanza kamtandika Njombe Mji. Hii ni vita ya Nyanda za Juu Kusini.
Majirani hao
Alafu Maji Maji na Namungo. Friends Rangers akamtandika Kiluvya goli 3-1. Kundi B na kwenyewe twende kuangalie hali ilikuwaje hapo, lakini Mgambo Shooting dhidi ya Rhino Rangers. Mgambo Shooting ikibuka na Rhino ikibuka na ushindi wa goli 2-1, na huu unakuwa ni ushindi wa pili mfululizo wa Rhino.
walipoteza.
Sina shaka watakuwa wamemfurahisha sana mkuu wao wa mkoa, mzee Agrey Mwanri.
Sasa hapo timu zote za kwake.
Zote za kwake hapo eh?
Mgambo hii Mgambo Shooting ni ya Tabora pia.
Ndio.
Wakati ikiwa ligi daraja la pili ndio ilikuwa inaitwa Msange. Ilipopanda ligi daraja la kwanza ndio imekuwa Mgambo. Kwa hiyo zote ni za Grey.
Sasa hebu tukaisikilize taarifa ya Mgambo, ya taarifa kutoka Tabora ya Juma Kapipi inasemaje baada ya mchezo huo.
Hapa katika dimba la Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora, Rhino Rangers mnamo dakika 21 kupitia mchezaji wake Benedict Peter ilijipatia bao la kwanza. Dakika ya 38 Mgambo JKT kupitia mchezaji wake Hamisi Bingwa ikasawazisha bao hilo. Kipindi cha pili timu zikaingia uwanjani zikitokea mapumziko.
Zikaanza kushambuliana kwa zamu. Mnamo dakika ya 51 Rhino Rangers kupitia mchezaji wake Julius Masunga aliipatia bao la pili ambalo ndio bao la ushindi. Baada ya dakika 90 mchezo ukamilika. Nimezungumza na makocha pamoja na wachezaji wa timu zote mbili.
Na wenyewe mmeangalia tumepata nafasi kidogo, marefari wanakuwa wanatua.
Pungufu ya mpira alikuwepo kwamba wenzetu walikuwa wanatumia nguvu nyingi. Kumbuka kwamba ni wanajeshi wanatumia physical nyingi. Kwa hiyo nafikiri sikupenda mimi mchezo wao ambao walikuwa wanaucheza, ingawa tumeshinda, lakini sikupenda mchezo wao. Yaani kimpira kwa kweli sijaupenda mimi kwa sababu rafu ni nyingi, wameshanitolea wachezaji karibu watatu wametoka nje.
Lakini waamuzi, angalia maamuzi yao, penalty mbili za wazi, hamna line ya endi ndani, mwamuzi wa katikati anaacha. Ila sisi tunacheza mpira kila mtu anaona, yani uwanja mzima wanaona sisi tumefungwa, lakini wana enjoy sisi tunafanyaje? Tunacheza mpira. Yani kila mtu anaona jinsi the way tunavyocheza.
Hamna. Mimi nasema refa alikuwa fair. Alikuwa fair. Alikuwa fair kabisa yani. Sema wao wakubali tu kwamba wameshindwa. Basi.
Ushindi wa leo kwa Rhino dhidi ya Mgambo JKT ukawaibua mashabiki wake.
Amepigwa kipigo kinachotoka. Mtoto lazima akandwe na maji ya moto. Unaelewa? Amekandwa.
Shangwe la aina yake. Angalau leo hii Rhino Rangers imeondoka kifua mbele katika dimba la Ali Hassan Mwinyi ikiwa na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Mgambo JKT. Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Ndio burudani ya ligi yetu. Unajua ni burudani. Mtu analalamika kwamba wale ni wanajeshi wana fiziki, kwa hiyo sijapenda huo mchezo.
Afya mwenye mgambo.
Yeye mwenyewe ni mwanajeshi.
Sasa wewe mgambo, na wewe fanya mazoezi uwe fiziki. Lakini kawaida wewe unakasirika nini mtu akiwa na fiziki? Lakini ndio ligi yetu sisi na Chazi hapa tushaizoea.
Anaumiza wachezaji wake sasa.
Mtu analalamika hata mpinzani akiwa na fiziki.
Lakini zote si timu za ambazo zinamilikiwa na
Na taasisi za kijeshi ya. Lakini mwenzake kamzidi fiziki anakasirika.
Huyu bwana mzee wa mwisho amenichekesha kwamba mtoto amekandwa, anasisitiza sasa amekandwa.
Na huyu ndo alimpiga mtu mbele ya kamera kama unakumbuka. Ile vurugu ilitokea mbele ya kamera, mtu anafanywa vurugu. Ilikuwa ni timu moja kutoka, ilikuwa ni Alliance nadhani. Ile vurugu. Huyu bwana ndo huyu
Ese anaonekana mtemi kweli kweli. Bwana Mashujaa hali yao bado ni tete, amekubali kipigo cha goli 3-0, goli 3-2 kutoka kwa Boma FC. Kitu kizuri ni kwamba Mashujaa ameweza kuscore japo goli 2, ingawa amefungwa goli 3-2.
Mashujaa bado wanasota bado kwa kweli. Kigoma wana kazi kubwa. Kwenye hili kundi, timu ambayo kidogo tulikuwa tuipi nafasi wala tulikuwa tuizungumzi, lakini inazidi kutushangaza siku baada ya siku ni timu ya Pamba. Pamoja na kwamba safari hii wametoka sare ya 1-1, lakini bado Pamba wameendelea kuwa wazuri na wanafanya vizuri, na kama wataendelea za hivi ambacho wanakifanya kwa sasa, huenda sasa zile timu ambazo tulikuwa tumeanza kuzipa nafasi, sijui timu za Arusha, sijui nini, malalamiko ya Julio yale huenda yakaama sasa mkoa, kutoka mkoa wa Arusha akaenda mkoa mwingine, kwa sababu Pamba wanafanya vizuri sana kwenye kundi hili. Lakini pia Green Warriors wameanza kurejea mara baada ya kupoteza poteza michezo, walivyoshinda mchezo wa Arusha United, wanarudi hapa wanapata sare ugenini kule Geita, na unajua Geita nako kuchomoka
Geita nako kugumu, uwanja wa Waja Sekondari ule unatoka sare ya goli 1-1 Charles Abel.
pagumu sana timu.
si jambo dogo. Lakini pia Arusha United na wenyewe wakapata ushindi kwa Transcape, mchezo ambao una malalamiko mengi, si kwa maana ya uwanjani tu, lakini hadi waandishi walalamika walitolewa nje.
Ndio.
Tulipata tabu sana kutafuta goli la mfungaji wa Arusha United, kila mwandishi anakuambia tulifukuzwa. Sasa sijui alifukuzwa ili iweje. Kwa hiyo hamna ambaye aliona nani kafunga, baadaye ndo tukapata kwamba ni Ali Kabunda. Kwa hiyo kuna mambo mengi kwenye hii ligi yetu, lakini moja wapo ndo kama hivyo kwamba watu wanaona kama goli halipatikani, waandishi mnatoka nje.
Kitu kizuri ni kwamba Arusha United wamewalipizia kisasi Arusha FC ambao walifungwa wiki iliyopita na Transit Camp.
Yes, ukimpiga mdogo mtu kaka mtu anakuja, lakini ukimpiga kaka mtu inaweza kama mdogo mtu ana mwili mkubwa.
Dodoma FC anapata sare na Arusha FC.
Nadhani wametumia udhaifu wa Arusha kwa sababu Arusha ni timu ambayo imekuwa haifanyi vizuri katika ligi daraja la kwanza. Walianza vizuri kwa kutoka sare mbili ugenini, kila mtu akaipa nafasi kubwa, lakini mwisho wa siku tumeona katika mechi zilizopita wamepoteza na pamoja na kutoka sare. Kwa hiyo Dodoma ametumia faida ya Arusha kutokuwa katika hali nzuri kisaikolojia, akafahamu kabisa kwamba anapata wakati mgumu, tunaweza tukapata pointi, na kweli wamekwenda wamepata pointi. Kwa hiyo mimi naamini ni kwamba si kwamba Dodoma wana timu nzuri kiasi hicho, lakini wameikuta timu ambayo ipo kwenye matatizo.
Sema na kundi lao, kundi B, wajiangalie sana Dodoma.
Na kitu kingine hapo kwa Dodoma, wiki iliyopita tulijadili hapa kwamba ilionekana wakati wanacheza uwanja wa Ushirika walipata tabu kutokana na waamuzi wanatoka Arusha. Kwa hiyo tulitegemea mchezo huu Dodoma wafanye jambo, kwa sababu waamuzi hawezi kutoka Arusha, maana wanacheza na timu ya Arusha, lakini bado wamepata sare.
Ndio. Hebu tuangalie msimamo sasa baada ya kila timu kucheza mechi 5-5, kwa maana ya tukianza na kundi A, tuone nani yupo kileleni. Hali ni kama ilivyo hapo. Mbeya Kwanza amepanda baada ya kushinda leo hii dhidi ya Njombe Mji.
Amepanda.
Kwa hiyo amefikisha alama 10 akifuatiwa na Mlale, Friends Rangers anafuata, Majimaji, Ashanti, Mawenzi Market. Nyanda za Juu Kusini kama wananyemelea sana kundi hili wamelimiliki.
Ukiondoa Friends walioshika nafasi ya tatu na Ashanti, au wengine wanne wote wanatoka barabara moja, kwa maana unaanza Morogoro, unaenda yani unaenda huko mpaka unafika Mbeya.
Ndio Morogoro. Kwa hiyo tunaweza tukawa na timu kutoka huko au bado mapema sana. Yes, huku chini kuna Namungo
Nafasi ya saba mbali huko.
7, Reha kashushwa, Kiluvya bado hali yake tete, Njombe Mji bado tia maji tia maji, Mufindi pia najikongoja, Dar City ndo hao, kocha Likembe Njohole kaamua kubwaga manyanga. Bana Njombe Mji wana Benitez pale Ali Bushiri, lakini wanashindwa kuna nini kufanya manuva.
Manuva ni pamoja na aina ya timu iliyokuwa nayo, kwa sababu hawa Njombe Mji wamekuja kufanya uchaguzi kutengeneza timu mpya ya uongozi. Ligi imeanza na mmeshasajili. Kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa, ili Njombe Mji waweze kunyanyuka, watalazimika kusubiri dirisha dogo, lakini kwa sasa inabidi waende na timu waliokuwa nayo
Twende kundi B, tuangalie huko nako hali ikoje. Kwa uono wangu mimi naona kama hili ndio kundi gumu zaidi. Hebu tuangalie msimamo ukoje, au Chazo anasemaje kuhusu kundi B?
sana.
Mimi nadhani makundi yote ni magumu. Yeah.
Nalo lina shughuli hili.
Ili alama kuanzia mtu wa, kwa mfano ukiangalia kuanzia mtu wa kwanza mpaka wa saba hapa kwa Itebo imekuja mpaka wa sita. Mtu ambaye ameshika nafasi ya sita akishinda mechi moja anakuwa wa kwanza.
Ndio.
Ndio ugumu unapokuja ili kundi B. Yaani mtu anaweza akawa nafasi ya saba, ya sita, akishinda tu anaongoza yeye kundi.
Anakuwa anaongoza yeye.
Arusha amesogea juu tena.
Amerejea.
Amerejea.
Alipotea tu kwenye mechi ya Dar es Salaam walofungwa goli 4 na Green Warriors.
Ndio.
Lakini ni hapo ndipo hapo. Unaona hata
Rhino anasogea sogea baada ya kushinda mechi mbili
Rhino Transcamp wakishinda tu analingana na mtu anaoongoza.
Lakini Transcamp ambayo iko nafasi ya 8 akishinda na anaweza akawa yuko sawa na mtu ambaye anaongoza.
anafikisha 10.
Anaongoza. Kwa ndo ugumu unapokuja wa ili kundi. Sasa huku chini kidogo Green Warriors, Arusha FC pamoja na Mashujaa, hali imekuwa ngumu. Lakini Mgambo sasa anaanza kuachwa yeye. Mashujaa walianza vibaya, walionekana kama ndo wasindikizaji, lakini ameshasogea hatua moja
Tuangalie mechi zijazo kwa maana ya raundi ya 6, tukianza na kundi A. Mbeya Kwanza yuko nyumbani kwao anawakaribisha Kiluvya, Mawenzi Market, Njombe Mji, Namungo, Reha FC, Dar City Mufindi, Ashanti na Friends, Mlale na Majimaji. Wenyewe kwa wenyewe, Mlale na Majimaji.
kabisa. Kuna dabi mbili ya Ashanti United na Friends, maana wote watoto wa mjini.
Sio kukosa hii.
Alafu Mlale wanacheza na Majimaji. Hii ya Ashanti nadhani mimi na ndugu yangu hapa Chazi tutakwenda kuiangalia.
Yeah.
Hii ya Ashanti na Friends hatuwezi.
Mimi mnaniacha? Twendeni wote,
Lakini pia Mlale na Majimaji, kwa sababu kila mmoja pale anataka kuwini mashabiki.
Yeah.
Ndio.
Pale ambaye ana jina kubwa, mzoefu, ana mtaji wa mashabiki ni Majimaji.
Majimaji.
Lakini Mlale kwa sababu amerudi na anataka kujiaminisha, nafasi ya kujiaminisha ndio hii.
Alafu Mlale anatoka wilayani.
Ametoka wilayani, lakini baada ya kutolewa jeshini, maana ilikuwa timu ya jeshi, ilivyoachiwa kurudi uraiani, sasa imekuwa ni timu ya wananchi. Sasa lazima watafute hao wananchi wakupende. Sasa wanakupendaje? Ndio kwenye mchezo kama huu.
Na taarifa
Lakini pia nadhani hii mechi ndio tunapata kile kipimo kwamba watu wa Songea sasa hivi wanakwambia wao wameungana sasa, yani kwamba sasa hivi hawana utimu. Sasa tunataka tuone sasa kwamba kweli ule muungano wao ni wa kweli au la.
Hawana utimu.
Na taarifa tu ni kwamba kikao cha kwanza cha kuanzisha Majimaji kilifanyika Mlale JKT mwaka 77.
Ni Azimio la Mlale
Kwa hiyo ni mtu na mwanae. Tutazame kundi B, mechi zijazo. Naam, tukiwa tunakwenda kuitazama kundi B, Ashanti
na Friends Rangers.
na Friends na mnatazamaje kimbunge chake?
Kiukweli Ashanti na Friends ni mechi nzuri kwa sababu kila mmoja anatafuta namna ya kuweza kushinda, lakini ni mechi ya watu wanaofahamiana, kuanzia walimu, wachezaji, wote wanafahamiana. Kwa hiyo ni mechi ngumu sana, ndio maana binafsi nitakuwepo, labda itokee tu udhuru wote wa kikazi, lakini tofauti na hapo
Tukutane ni chuo cha Bandari ama Taifa?
Uhuru.
uhuru kwa sababu ni mechi ya Ashanti.
Ni Uhuru eh? Tukutane Uhuru. Bana, hilo ni mechi za kundi B. Geita Gold na Pamba. Pamba anatoka baada ya kujikusanyia alama 7 nyumbani.
Alama 7 nyumbani.
Hii ni vita ya kanda ya Ziwa kwa sababu Geita takriban Sababu ya timu za Mwanza, Toto Africans. Sana sana Toto Africans, na mara ya mwisho kabisa ambao ndio alichukua nafasi yao baada ya kuongoza ile wakashushwa. Kwa hiyo mara nyingi inapokuwa mechi zinazokutanisha hizi timu zinakuwa na uzito mkubwa nje na ndani ya uwanja. Nadhani ni mechi bora, ni mechi ambayo itakuwa na ushindani mkubwa kwenye kundi B.
Dodoma naye anarudi nyumbani kumkaribisha Boma FC, lakini Polisi Tanzania anaona katoka Mwanza anakuja Arusha.
Yeah.
Anasafiri anarudi, lakini yeye pale anakuwa kama yuko nyumbani tu.
Okay.
Kwa sababu unaweza una mechi ukatokea Moshi siku hiyo hiyo ya mechi, ukacheza ukamaliza ukarudi Moshi, kwa sababu ni kilomita 87 tu, hakuna umbali wowote, ni kama yuko tu nyumbani na nini, lakini ni mechi ambayo itakuwa na upinzani pia. Utakuwa ni mechi ya upinzani kwa sababu unajua timu ya polisi ikifika sehemu yote inakuwa chini ya RPC. Sasa unajua tena RPC yuko chini ya mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa ana interest na timu. Kuna kamuingiliano fulani hivi. Unaweza ukasema ndugu sio ndugu, yani inakuja kuja inapotea.
Yaani kiufupi ni mechi ya kumchonganisha RPC wa Arusha.
Mechi ya kuchonganisha. Haya bwana, huyo ni Charles Abel na Pascal Kabombe tukiwa tuna itazama namna hiyo ligi daraja la kwanza FDL round ya 5, na wiki ijayo tutakuwa hapa tena kutazama ligi daraja la kwanza kwa maana ya raundi ya 6. Mimi naitwa Ahmed Ali, asante Pascal Kabombe, Charles Abel, lakini pale awali nilikuwa na Thobias Sebastian pamoja na Abdullah Mkeyenge. Hii ni dakika 90 90.